Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni, umekuwa mwaminifu kwetu, umetubariki, umetulinda, umetujalia neema, umetujalia afya nzuri, umetuongoza na umetupatia nafasi nyingine ili kwamba tusikilize neno lako. Tubariki kupitia uweza wa Roho Mtakatifu na kupitia kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu. Tunaomba ututumie malaika watakatifu watulinde, neno lako liweze kuwafaidi wengi. Tunapoanza hadi tamati, uwe pamoja nasi, mapenzi yako yatimizwe kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, tumeomba na kuamini, amen. Kwa hiyo baada ya kutia dua, ile simu yako iko wapi? Nataka niweze kumkaribisha Bwana. Leta simu, weke muda. Simu zetu ndio zile. Na Bwana utusaidie sana, unaweza nunua. Hata suti zenyewe ndio mnatuwekea. Haya. Kwa hivyo popote uliposikiliza vizuri, kama unaandika maandiko haya pia unaruhusiwa kuandika. Kumbuka tuko hapa wiki hii na pia tunaweza endelea hata mwezi mzima. Kasim ndiye atatuambia kama ataendelea na sisi. Hata mwaka mzima tunaweza badilisha mada, ni nyingi tu. Kwa hivyo bila kupoteza muda, tunaweka tu muda ikiwa sawa. Kumbuka ya kwamba tulianza wiki iliyopita na kuanzia wiki hii pia tutaendelea hapa tu. Tuendelea kufundisha Biblia, tuendelea kufundisha unabii wa Ufunuo 13 na 17 mpaka watu waelewe historia ya dunia inaelekea wapi. Kwa hivyo Mwalimu Kasim, karibu.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya wa din, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin, amma ba'd. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma thabbitna wa thabbit hujjatana. Allahumma bayyin lahum, Allahumma yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naam, baada ya kumhimidi, kumshukuru na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni furaha na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya na siha njema ili kuweza kufika kwenye viwanja hivi na kuweza kuwabainishia hao mandugu zetu, marafiki zetu, majirani zetu kuhusu mada hii au somo hili. Kwa hivyo nikiwa naanza Abdikarim, ndo nataka tuanze mada hapo moja kwa moja, lakini pia vile vile nataka ieleweke vitu katika mambo ambayo kwamba nataka ishikwe mapema kabla ya mtu kuweza kufikiria au kuona imani tofauti. Sisi Waislamu katika imani yetu na misingi yake ni misingi ya watu kuamini manabii wote na mitume wote. Hebu tukiingia katika Qur'ani tutaweza kupata zaidi mambo hayo, na vile vile Mwenyezi Mungu anatuelezea kwa urefu hao manabii ambao kwamba tunawaamini. Nisome Qur'ani hapo sura ya pili aya 136 inasemaje? Tena tunaambiwa tuwaambie.
Aya, sura ya pili
Mbili. Naam. 136.
136.
Na muda mchache sana. Hii mada unajua iko na mambo mengi alafu muda wake ni mdogo. Sasa tuende spidi kidogo, twende.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manasara,
Safi. Tuwaambie kitu gani Mayahudi na Manasara?
tumemwamini Mwenyezi Mungu
Kwanza sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu na yale ambayo kwamba tumeteremshiwa na Mwenyezi Mungu ambayo ni hii Qur'ani,
na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
na mitume waliotangulia kama vile Ibrahimu tunaamini na wale waliopewa, na Ismaili pia vile vile, na Ishaqa na Yakubu pia vile vile tunamwamini, yani Yakubu na watoto wake.
na Ismaili na Ishaqa na Yaqub
Twende
na kizazi chake Yaqub,
na watoto 12 na wale waliokuwa mitume miongoni mwao tunawaamini. Endelea.
na yale waliopewa Musa
Na yale waliopewa Musa na Yesu,
na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
wote wote sisi tunawaamini,
Wote tunawaamini, hatutofautishi yeyote kati yao.
Hatutofautishi yoyote kati yao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameshatuwekea msingi mzito kwamba katika imani yetu ili tuweze kumwamini yeye ni lazima kumwamini na mitume wake na kujua kwamba ile ujumbe waliokuja nao ni ujumbe uliotoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hao mitume huwa wako na sifa na taratibu zao ili watu waweze kubagua baina ya muongo na mkweli. Hebu Qur'ani sura ya 43 twende aya 78 inasemaje? Ama ni 41?
40
Tatu, 42 78.
42:78 inasema hivi, kitabu cha Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim, 78: kwa yakini tulikuleteeni maneno ya haki.
Naam. Iseme. Ehe. Sio kabisa 43 78 ama 40 78 samani.
40:78 inasema Qur'an, sura 40 aya yake 78 nishaipata.
Naam. Iseme. Najua kutaenda hapo ehe.
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
Na kwa yakini anaambiwa Mtume Muhammad, tuliwatuma mitume kabla yako, wengine katika hao mitume, ewe Mtume Muhammad
wengine katika hao tumekusimulia majina yao
sallallahu alaihi wasallam, tumekusimulia majina yao na nini, sawa, na wengine hatukukusimulia
na habari zao, na wengine hatukukusimulia. Na haikuwa kwa mtume yeyote kuleta miujiza wowote kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
isipokuwa tosha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kabla yake kulikuwa kuna mitume na kuna mitume ameambiwa habari zake na kuna wengine hakuambiwa habari zake, na yeye ametueleza sisi na yeye mwenyewe kuamini kwamba tunafaa kuamini mitume wote, lakini tutajuaje katika wale mitume ambao kwamba tunaelezewa ni mitume ambao kwamba wako sawa ama hawako sawa? Mitume wote walikuwa wako na njia moja na taratibu moja ya kufuata. 16:38 Qur'ani. Twende sasa, alafu tuangalie kama hizi sifa ziko upande nyingine ama haiko. Twende 38
16:38 Qur'an.
inasemaje?
Inasema hivi 38 kitabu cha Qur'an, nao wataapa kwa jina la Mwenyezi Mungu.
36
36
16:36.
36 inasema, na bila shaka tulimpeleka mtume kabla yako katika kila umma,
Na bila shaka katika kila umma alipelekwa mtume kabla ya Mtume Muhammad, na hao mitume wote walikuwa wakifundisha nini?
ya kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu
Ya kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu mmoja
na mwepuke ibilisi muovu.
na mwepuke ibilisi mwovu. Hii ndio desturi ya manabii wote. Nabii akija tu kubadilisha hii, tunajua huyo si nabii wa Mungu na si nabii wa ukweli. Lakini bado tunaendelea. Qur'ani sura ya 11 aya yake ni ya 17. Tunaenda taratibu ili tuweze kujua maneno fulani ambayo kwamba ipo ndani hapo.
11:17 Qur'an.
Naam.
Inasema 11:17 tayari inasema, basi je, mtu aliye na dalili wazi itokayo kwa mwenye Mola wake,
Safi. Basi je, sasa mtu mwingine yuko hapa, yuko na dalili wazi kutoka kwa Mola wake. Asante.
naye ni Nabii Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam. Twende.
na anaifuata dalili hiyo
Anaifuata dalili hiyo
shahidi itokayo kwake Mwenyezi Mungu,
na ni shahidi iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu. Safi.
nayo ni Qur'ani.
Na hayo ni Qur'ani, na kabla yake
Na kabla yake kulikuwa na kitabu cha Musa kilichokuwa kiongozi na rehema, nayo ni Torati, ambayo ilitaja habari ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na nani, na ilitaja nini? Habari za Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nabii anayekuja huwa anatanguliwa kwa kutajwa na manabii waliomtangulia kama vile, na japo kuna wale ambao kwamba wanapinga, na nabii huwa anapingwa na watu, na watu wanamsemea maneno, wanamuita wewe muongo, wewe mbaya, wewe mchawi, wewe nini, ili watu wao wanasema nabii hayo maneno hayamdhuru. Lakini sasa tunaweza kuingia, je, Yesu Vipi? Kwa sababu kuna watu wanamsingizia Paulo kuwa yeye ni nabii, na Yesu akiondoka aliacha habari na akasema kuna watu wanaokuja na wanatumia jina kwa kujifanya wao ni manabii. Hebu 7:15 kitabu ni cha Mathayo, tuanze hapo.
Mathayo 7:15 inasema hivi, Injili kama alivyoandika Mathayo 7:15 inasema, jihadharini na manabii wa uongo,
Naam, iseme dakika kidogo hizo. Naam. Yesu anatueleza kwamba tujihadhari na manabii wa uongo. Watu wako vipi?
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Watu wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo,
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu,
lakini kwa ndani ni mbwa mwitu sana. Sasa tutawajua vipi ni mbwa mwitu wakali hawa?
mbwa mwitu wakali.
Sasa 3:33 kitabu ni cha Yohana hapo hapo 33 ndani ya Biblia, twende.
Yohana 3:33 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje?
Inasema hivi, Yohana 3:33 inasema hivi, Nishaipata.
Ehe. Naam.
Yeye aliyeukubali ushuhuda, aliyeukubali ushuhuda wake.
Yeye safi. 32.
32 inasema yale aliyayaona na kuyasikia ndiyo anayoyashuhudia, wala hakuna.
Naam. Safi. Naha. Twende 34, nataka aliyetumwa na Mungu hapo hapo.
34 inasema kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu
Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu
hayaneni maneno ya Mungu,
huyanena maneno ya Mungu. Angalia vizuri, huyanena maneno ya Mungu kwa sababu
huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo.
basi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akimtuma nabii, yule nabii anafaa kunena maneno ya Mwenyezi Mungu. Ukimwona nabii ametumwa alafu akanena mambo mengine ambayo si ya Mwenyezi Mungu, tunajua huyo ni katika wale manabii wa uongo ambao kwamba hawafai kuaminika, ambao tunafaa kumwangalia kwenye mizani hiyo ni nani? Dokta mwenyewe tunamjadili leo Paulo anasemaje? 11:16 kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza. Si mzuri kumsemea mtu, wacha ajisemee yeye mwenyewe katika waraka alizoandika. Na naona kwamba Paulo amecheza role kubwa sana kwa ajili ya Wakristo na kuongeza idadi kubwa ya Wakristo duniani na kuleta njia mpya ambao hakuwa nao Bwana Yesu. Na kwa sababu ndio baruani yake nyingi sana katika Injili kuliko hata ile Injili ya Yesu. Agano Jipya, barua za Paulo ndio nyingi kuliko vitabu vya Injili aliyopatiwa Yesu. Twende vitu uone sasa.
11:16 Wakorintho wa pili.
Iseme Wakorintho wa pili. Naam.
Wa pili inasema hivi 11 16 anasema daktari mwenyewe.
16. Aongee mwenyewe bila kusemewa.
Dokta anasema hivi 16, nasema tena,
Ehe. Naam. Nasema tena jamani,
mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu,
mtu asifikirie kwamba mimi Paulo ni mpumbavu.
lakini mjaponidhania hivi,
Lakini nyinyi mkifikiria kwamba mimi ni mpumbavu,
mnikubali kama mpumbavu,
mimi mkubali tu kama mpumbavu. Endelea.
ili mimi nami nipate kujisifu ngaa kidogo.
Sasa manabii wa kutafuta sifa sio manabii wa Mungu, wanatafuta kujisifu ngaa kidogo. Hakuishia hapo. Endelea.
Inaendelea kusema, daktari anasema hivi, ninenalo mimi
Ninenalo mambo ambayo mimi Paulo nayazungumza
siyaneni agizo la Mungu,
sineni agizo la Mungu, bali
bali kama kwa upumbavu katika ujasiri huu wa kujisifu.
wa nini? Tosha. Kwa hivyo hii ni maneno yake bila kusingiziwa. Lakini kuna watu wengine ambao kwamba wanapenda wanaambiwa kwamba huyu Paulo alikuwa kwamba ni mbaya, akalikuwa anaitwa Sauli, baadaye akaja akuwa mzuri, akaitwa Paul, akawacha mambo yote. Je, hayo maneno ni ukweli ama watu huwa wanabrainwashiwa? 9:3 kitabu ni cha Matendo. Tuiangalie pia hiyo 9:3.
Matendo ya Mitume. Hapo ndio daktari mwenyewe anazungumza.
Azungumze tuone kama ni ukweli ama ni kusingiziwa.
Hata alipokuwa akisafiri,
Hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, bwana Paulo
ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia,
kutoka shuka, akasikia sauti ikimwambia nini?
Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Mbona? Endelea.
Akasema, u nani wewe Bwana?
Wewe ni nani? Twende.
Naye akasema, mimi ndimi Yesu
Mimi unaye.
mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Endelea, pointi kwa hapo sasa.
Inaendelea kusema, lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Wale safi, shuka sasa. Naam.
Na wale watu waliosafiri pamoja naye
Sikiza, Paulo anasema wale watu waliokuwa wanaenda naye kwenye msafara wa Dameski
wakasimama kimya,
wakasimama kimya
wakisikiza sauti, wasione mtu.
wakisikiza nini?
Sauti.
Kwa hivyo hapa ushahidi wa kwanza, Paulo anasema watu waliokuwa pamoja na mimi katika njia yangu ya toba walisikiza sauti lakini wasione mtu. Akaenda akalala, akaamka, akajisahau kama alisema watu walisikia sauti, akasema watu waliokuwa na mimi, hiyo time hawakusikia. 22:6 kitabu ni cha hapo hapo Matendo ya Mitume.
22:6.
Hiyo habari yenyewe haina uhakika kama kweli alibadilika ama kubadilika, na ndio maana utaona mambo aliyokuwa anayafanya. Twende vitu.
Ikawa nilipokuwa nikisafiri,
Ikawa nilipokuwa nikisafiri mimi Paulo, safi, same story, sawa,
nikikaribia Dameski, hiyo ni same story. Wakati wa adhuhuri, ghafla, yani adhuhuri mchana nuru inatoka na tayari ni mchana.
twende, Ehe, sawa,
Wakati wa adhuhuri, ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni ikanimulika pande zote, nikaanguka chini, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
sante, sawa, ikiniambia nini? Mbona Sante.
Nikajibu, wewe u nani Bwana?
Safi.
Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti, ambaye wewe unaniudhi.
Mimi safi, Shuka sasa.
Na wale waliokuwa pamoja nami
Wale waliokuwa pamoja nami Angalia sasa ameshajichanganya.
waliona ile nuru.
Ati waliona ile nuru, twende, wasifanye nini?
Waliona ile nuru, lakini hawakusikia ile sauti ya yule aliyesema nami.
Sasa ni which is which? Gani ndo gani? Sasa mtu anakudanganya hata kwenye toba, ati mimi nilibadilika, lakini watu nilikuwa nayo sijui waliona nuru ama hawakuona. Na ndio maana Yesu akazungumza habari haya kutueleza 19:9, 15 Wafalme wa Kwanza. Ibaki dakika ngapi? Ama ndio ime oh. Twende.
Wafalme wa Kwanza
15:9, 19:5.
19:5, kitabu cha Wafalme wa Kwanza.
Safi. Shika.
Inasema hivi, dakika ziko vipi hapa?
Ehe. Bado ziko iko. Twende twende, dakika ni kidogo hizo.
Aya, 5 inasema kitabu cha naye akajinyoosha.
19:15 kitabu cha Wafalme wa Kwanza.
Oh, 15. Nasikia ni kama 5. Inasema hivi.
Naam.
Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski.
Safi. Kumbe Dameski ambao Paulo alikuwa anapita akaonana na Yesu ni nini? Ni jangwa.
Jangwa.
Asante. Yesu unasemaje mtu akisema amekutana na wewe jangwani? 19, 24, 23, 26 kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo.
Twende, huyu ndo alikuja na mafundisho tofauti kabisa na Yesu, na ndio maana akaanza mambo ambayo kwamba ni tofauti. Na leo tunaenda kupiga tujue mafundisho ya Paulo ilikuwa inaendana na Yesu ama ilikuwa tofauti. Twende 24, 26.
24 Inasema 24 26.
Naam.
Kitabu ni cha Mathayo.
Safi.
Anasema Bwana mwenyewe Yesu, basi akawaambia, basi wakiwaambia, yuko jangwani,
Ehe. Basi akawaambia, wakiwaambia Yesu tulikutana naye huko jangwani akanitokea, msitoke.
msitoke,
Yesu anatukataza. Safi.
yumo nyumbani,
Wakisema tulikutana na Yesu nyumbani, msisadiki.
msisadiki.
Kwa nini? Anza 24.
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Kwa maana na kwenda itakavyokuwa Juzi alijisahau akasema Yesu ashakuja tayari, akakutana nao na hatujaona hiyo nuru ikipita huko. 24 20, anza na 3:9 kitabu ni cha Wagalatia. Imebaki dakika ngapi? Zimeisha. Imeenda spidi lakini sawa. Asante sana mwenyekiti. Shukrani.
Haya. Sawa kabisa. Haya, nafikiri baada ya kumsikiza mwalimu wa Kiislamu anaitwa Kasim, ana maneno huyu lakini tutamchunguza vizuri tujue kama ni kweli anazungumza. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Wakristo mlioko hapa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Waislamu walioko hapa, hebu nione kwa mkono. Haya, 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 sawa kabisa. Nataka niweze kumpandisha mwalimu wangu, nataka nimpandishe mwalimu Kasina, vile vile atatumia dakika 15 ili aweze kuzungumza kuhusu mada hii. Je, Paulo ni mtume wa Mungu? Hiyo ndiyo mada.
Haya, asante sana. Basi tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo na kwa sababu ya mada ambayo inatembea viwanjani.
Lakini katika mada ya siku ya leo mwalimu wa Kiislamu anadhihirisha waziwazi anajichanganya mwenyewe. Kwa nini? Yeye anaonyesha ama anadhihirisha chuki ya wazi kwa Paulo ambaye ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Chuki yake iko wazi tu. Kwa nini? Maana mara Paulo aliandika vitabu vingi, barua nyingi kuliko hata Injili ya Yesu. Mara Paulo alifanya hiki, mara Paulo alifanya hiki. Lakini ingelikuwa ni vema sana kama ingelikuwa ni hoja kufundishwa jinsi ilivyo katika maandiko. Maana kitu cha kwanza mwalimu wa Kiislamu anachokifanya ni hiki, anachukua maisha ya Paulo kabla hajamjua Mungu, alafu anaweka pale, anasema unaona, Paulo alifanya, Paulo alifanya. Hata sisi tunakubali Paulo aliua, mwalimu, tunakubali Tunakubali Paulo alitesa kanisa la Mungu, tunakubali.
kabisa.
Lakini tunazungumzia maisha ya Paulo baada ya kumjua Yesu Kristo, na alipojua Yesu Kristo ndio chuki kianze. Na ama bwana kilianzia wapi? Wagalatia 1, soma andiko lake ni la 17.
Wagalatia.
Wagalatia 1:17.
Wagalatia 1:17.
Tunajaribu kuangalia chuki ilitokea wapi, ndipo sasa hii Paulo akitajwa matumbo ya Waislamu inajaa maji. Ilianzia wapi? Soma.
Wala sikupanda kwenda Yerusalemu.
Paulo alipopokea utume, Paulo alipookoka, anasema mwenyewe hakupanda kwenda Yerusalemu
kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu.
Sawa.
Bali nalikwenda zangu Arabuni.
Kwa hiyo Paulo alipopokea ujumbe, mwalimu wangu, stop ya kwanza ilikuwa wapi?
Naam. Arabuni.
Kuwapelekea nini?
Ujumbe wa Yesu Kristo.
Ndio sababu unaona inakuja kuzaana mpaka saa hii. Kumbe chuki ilianzia hapo, maana Paulo alipeleka ujumbe wa Yesu Kristo Arabuni kwanza alipopokea utume. Maana alijua kule Arabuni kuna mabwana wako kule hawataki kusikia ujumbe, ndio akakimbilia huko kwanza apate kuwafundisha, apate kuwahekimisha na apatie elimu ya kweli. Paulo huyo. Sasa Paulo anabaki kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Maana maandiko yako wazi. Wapi mwalimu wangu? Wa Galatia 1:1, soma hiyo kwanza.
Haya.
Galatia 1:1.
Wagalatia 1:1.
Sawa.
Inasema hivi.
Ehe.
Paulo mtume, si mtume wa wanadamu, wala katumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu.
Paulo Sawa. Ndio. Ehe. Kwa hivyo Paulo ni mtume wa nani mwalimu wangu?
Yesu Kristo na Mungu Baba.
Na nani? 10:30 kitabu cha Yohana.
Yesu anasema, mimi na Baba tu umoja.
Hey. Kwa hivyo kama Paulo ametumwa na Yesu Kristo mwalimu wangu, ina maana ni mtume wa nani?
Naam. Wa Mungu.
Sio imekauka Kuna mtu atakuja kukataa hapa.
kabisa.
Paulo ni mtume tena hajatumwa na mwanadamu bali na Yesu Kristo na Baba ndio amemtuma Paulo. Ende ukawa mtumishi. Maana ukisema Paulo si mtume, basi kuna mambo mengine ambayo hayataingia akilini. Kwa sababu gani mwalimu wangu?
Naam.
19:11 kitabu cha Matendo ya Mitume.
19:11. Matendo ya Mitume.
Sawa.
Inasema hivi.
Ehe.
Inasema Mungu
ndio. Hiyo ni andiko linasema Mungu
akafanya kwa mikono ya Paulo.
Mungu akafanya kwa mikono ya nani mwalimu wangu?
Paulo.
Ehe.
Miujiza ya kupita kawaida.
Kwa hivyo Mungu anatumia Paulo kufanya nini mwalimu wangu?
Miujiza.
Sasa utasemaje Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu wakati Mungu anamchagua anafanya mitume, anafanya miujiza kwake? Tunaona hapo kidogo utakuwa unajichanganya.
Naam.
Kwa hiyo Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wakorintho wa kwanza mwalimu wangu 1:1.
Wakorintho wa kwanza 1:1. Biblia takatifu inasema hivi.
Inasema nini?
Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu.
ndio Kwa hiyo bado andiko linapatikana Paulo ni nani mwalimu wangu?
Ni mtume.
Mimi nataka kama Paulo si mtume, mwalimu wa Kiislamu akija hapa atutolee andiko moja ndani ya Qur'ani ama Biblia mwalimu wangu inasema Paulo si mtume.
Naam.
Sijui kama tumeelewana Andiko moja ndani ya Biblia ama ndani ya Qur'ani linasema Paulo si mtume, lakini maandiko hata nikiachia hapo, maandiko yamepatikana Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
kabisa.
Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa ukisema hivyo utapatwa na corona. Kwanza utakuwa katika njia nzuri ya kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu, maana anatumia Paulo kufanya miujiza ya kupita kawaida. Tutakuja kuonyesha miujiza hiyo. Mwalimu akakuja akakilema akasema kwamba Paulo, mwalimu wangu, ati alijichanganya.
Naam.
Katika akaunti mbili ambayo ametoa hapa.
Naam.
Ya kwanza amesoma 9:3 kitabu cha Matendo ya Mitume. Nimenakili hapa vizuri.
Naam.
Alafu nikuonyeshe lugha vile ilivyo. Soma mwalimu.
9:3 inasema, hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni.
Matendo ya Mitume. Ehe. Ndio. Sawa. Ehe.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
Hey. Ndio. Huyu mwalimu akaja hapa alivyomjanja na msomaji wake, wakabadilisha wakasema Paulo ndio anazungumza katika Matendo 9:3 mwalimu wangu. Akasema unaona hiyo? Anasema alikuwa hivi. Akakuja akaunganisha ya pili 22:6 kitabu cha Matendo ya Mitume mwalimu wangu.
22:6 inasema hivi, ikawa nilipokuwa nikisafiri
Hey. Ndio. Sasa hapa Paulo mwenyewe ndiye anazungumza, anasema nilipokuwa nikisafiri.
nikikaribia Dameski, wakati wa dhuhuri, ghafla nuru kuu ikatoka mbinguni.
Ndio. Hey. Kwa hivyo nani anazungumza katika kitabu hicho? Paulo mwenyewe anapeana habari hii, anasema nilipokuwa nikisafiri nilitokea na nuru. Ya kwanza mwalimu ni mwingine ambaye anazungumza, ambaye ni nani? Ni Luka, ndio mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume.
Naam.
Luka ndiye anapeana habari ya Paulo alipokuwa akisafiri, anasema alipokuwa akisafiri ikamwangazia nuru kutoka mbinguni, mara akaanguka chini. Huyu si Paulo anazungumza, huyu ni Luka, na hapa ni Paulo mwenyewe anazungumza. Mwalimu wangu nafikiri imeeleweka Kwa hivyo unapokuja ni vizuri uangalie maandiko yako vizuri.
Kabisa.
Akasema hivi mwalimu wangu, akasoma 11:16 kitabu cha Wakorintho wa pili, na nikuonyeshe lugha ya Kiswahili ndio inakupiga chenga rafiki yangu Kasim.
Naam.
Lugha ya Kiswahili ndio inakupiga chenga. Kwa nini? Sikiliza andiko hilo vizuri. Soma mwalimu.
Nasema tena.
Unajua watu husema Waislamu wanajua Kiswahili mwalimu wangu. Lakini Waislamu Kiswahili inawapiga chenga hata peupe kama hapa. Soma andiko.
Nasema tena.
Paulo anazungumza, anasema tena.
Mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu.
Anasema mtu asinidhani kwamba mimi ni nani mwalimu wangu?
Ni mpumbavu.
Kwa hivyo usimdhanie kwamba yeye ni mpumbavu, yeye ndio Kiswahili mwalimu wangu.
Naam.
Unajua ukisema mtu asinidhanie mimi ni askari, mimi si askari. Wewe ndio utanidhania mimi ni askari. Kwa hivyo Paulo anasema mtu asidhanie nini?
Kuwa mimi ni mpumbavu.
Hey, lakini
Lakini mujapo nidhania hivi.
anawazungumzia sasa mabwana hao wawili, Kasimu na rafiki yake Abdulkarim.
Hawa.
Unaona ka Abdulkarim leo amevua kanzu, maana anaona kuna balaa, aingie kanisani pole pole.
Naam.
Anawazungumzia anasema, lakini mjapo nidhania hivyo,
munikubali kama mpumbavu.
Munikubali kama mpumbavu. Kwa hiyo Paulo si mpumbavu, lakini mkimdhania hivyo, nyinyi mdhanieni hivyo tu. Wewe usinidhanie mimi ni askari, lakini ukinidhania mimi ni askari basi ni sawa, tutapatana pale pale mwalimu wangu. Kiswahili ndio kinasumbua mabwana wawili lakini ni pole pole watakuja kuelewa pole pole.
kabisa,
Mwalimu wangu akasoma kitabu cha Yohana 3:34.
Naam.
Maana kuna Qur'ani hapa nataka kuifanyia kazi hapo. Kuna andiko amesoma kwa Qur'ani 11 sura Hud, nakuja hapo. Amesoma 3:34 kitabu ni cha Yohana. Alafu mwenyewe akapachika hapo Muhammad.
Hatari sana.
Mwalimu Soma.
Hatari sana. Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu
Yule aliyetumwa na Mungu,
huyanena maneno ya Mungu.
Yule aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya nani?
Ya Mungu.
Hey.
Kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo.
Kwa hivyo yule aliyetumwa na Mungu hunena yaliyo wa Mungu. Akapachika hapo Muhammad akasema, Muhammad unajua alitumwa na Mungu, ndio maana alizungumza maneno ya Mungu. Muhammad hakutumwa na Mungu. Hiyo ukae ukijua hivyo. Hii ni 79 Qur'ani kwenye point mwalimu wangu.
Alafu mwenye anatumwa hapa kuna roho inasema.
Mwenye anatumwa kuna roho Kwenye Muhammad 17:85 piga kwa kichwa.
Hapa. Inasema, sema, Wanakuuliza habari za roho.
Sema. Sawa.
Sema, Roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu.
ndio. Ndio.
Nanyi nanyi hamkupewa elimu ila kidogo kabisa.
Waislamu Kwa hivyo ni elimu kidogo kabisa.
Nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
Hiyo elimu ni ya vitu visivyohusika na roho. Nimekuona mwenyekiti. Ni elimu ya vitu visivyohusika na roho. Sasa akasema Muhammad pale alitumwa na Mwenyezi Mungu. Piga andiko mwalimu wangu.
Ina 79 Qur'ani.
Ndio.
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
Nasi Alafu Mungu yuko pale kando tu.
na Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu Ni shahidi wa kutosha, baadaye shahidi mwingine.
ni shahidi wa kutosha.
Kwa hivyo nasi wanampeleka Muhammad kuwa mtume wakati Mungu amesimama.
Pale kando, yeye ni shahidi tu. Na akasema hivi mwalimu wangu, kulingana na andiko hilo, akitaka kumpachika Muhammad kwamba uyanena yaliyo ya nani?
Ya Mungu.
Sasa tuangalie, je, Muhammad huwa ananena maneno ya Mungu? 66:1 Qur'ani.
66.
Mwenyewe unajua ndio ulienda hapo, sasa mimi nakufuata hapo tu.
66.
Paulo ni mtume wa Mungu, uruke juu, teremke chini. Soma.
Inasema inasema hivi, ewe mtume, mbona
Hey. Ehe. Ewe mtume, huyu ni Muhammad anaulizwa na Allah, mbona?
kwa nini unaharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu?
Kwa hivyo kumbe Mungu akisema hiki kinafaa, Muhammad anasema akifanya nini?
Hakifai,
Akisema hiki ni haramu, yeye anasema hiki ni nini?
ni halali.
Mfano Mungu alisema ngamia asiliwe, Muhammad akakuja akasema pita naye kula kabisa. Mungu amesema fisi asiliwe, Muhammad akakuja akasema kula kabisa. Mungu yaani yeye anapingana na Mwenyezi Mungu, bimaana kwanza hana roho na ya pili haneni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Na akisema ngwe tutamuonyesha.
Tutamuonyesha. Mimi nimetaja tu kwa wazi, lakini akisema sio hivyo hivyo, tunakuja tunaonyesha vitabu viko hapa mwalimu wangu.
Ziko.
Sasa mwalimu wangu akakuja akasoma 11:17 kitabu cha Qur'ani. Soma andiko hiyo 17.
11 Qur'ani.
Ndio.
Inasema hivi 11:17 Ndiyo hii.
Sawa.
Basi je,
Basi usikilize andiko hiyo. Je,
mtu aliye na dalili wazi itokayo kwa Mola wake, naye ni Nabii Muhammad kwa mabano hii
sawa, ati ni Muhammad, Muhammad hapo hayuko, soma.
hatari, na unaifuata dalili hiyo, shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Na kabla yake kilikuwa kitabu cha Musa
Kabla ya Muhammad kulikuwa kitabu cha Musa,
kilichokuwa kikiongoza kiongozi na rehema, nayo ni Torati ambayo inataja habari za Nabii Muhammad.
ndiyo, sawa. Ati Torati inataja habari za nani mwalimu wangu?
Nabii Muhammad.
Ukija hapa tuonyeshe mahali Torati inataja habari za Nabii Muhammad. Ukija hapa, maana Torati hakuna mahali imetaja Nabii Muhammad popote. Kwa nini? 5:46 kitabu cha Yohana, Torati ilikuwa inamtaja nani?
5:46 Yohana. Yesu akawaambia, kama mngelimwamini Musa
Sawa. Yesu anawaambia hata hao Waislamu, kama mngelimwamini Musa, kwa nini?
mngeniamini na mimi, kwa maana yeye Musa aliandika habari zangu.
Maana yeye Musa. Kwa hivyo Musa aliandika habari za nani?
Yesu
Waislamu wanapachika kwamba Musa aliandika habari za nani?
Muhammad wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi. Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu, upende usipende. Mwalimu wangu, nisomee kitabu cha Qur'an sura yake 400 aya 140 150.
Naam. 150.
Kwanza soma 40:78 kwanza.
40:78.
Nimekumbuka hiyo andiko hapo, kuja kusema itapitiwa. Lazima tupitie.
40
Unajua ni kutuwekea mikwara ndio tusipite hapo. Tutapita kabisa.
40:78 inasema hivi, na kwa yakini
78. Usikilize andiko hiyo vizuri, Muislamu na Mkristo ambao unasikiza. Kwa yakini.
tuliwatuma mitume kabla yako, wengine katika hao tumekusimulia majina yao,
Sawa. Huyu ni Muhammad anaambiwa tumetuma mitume kabla yako, wengine katika hao tumekusimulia nini?
habari zao na majina yao, na wengine hatukukusimulia.
Sawa. Na wengine hatukukusimulia. Sasa swali tunauliza, katika elimu ya Kiislamu wanadai kwamba kuna mitume, mwalimu wangu, takriban 124,000, 124,000 prophets ambao wako katika Uislamu.
Naam. Naam.
Sasa ndio tumalize fitina, dakika moja nzuri, ndio tumalize fitina Waislamu, maana tulitangaza mada siku ya jana, mwalimu wangu, si walikuwa na time ya kufanya homework?
Naam. Kabisa.
Wangeenda wachukue kitabu watuletee listi yote ya mitume wote waliotangulia 124,000, watuonyeshe jina la Paulo halipo, wameweka star hapo, jina la Paulo halipo, lakini wamekuja nayo.
Naam. Hawajakuja naye.
Kwa nini? Maana Paulo anabaki kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo huwezi ukapinga, mwalimu wangu. Paulo anatangaza, anasema namna gani? Yeye ni nabii, tena ametumwa, amechaguliwa. Hiyo huwezi ukapinga. Kwa hivyo mimi ninapomalizia malizia, mwalimu wangu, mimi nasubiri tu mwalimu akuja atuonyeshe wapi Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ndani ya Biblia na ndani ya Qur'ani imetaja Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu. Kama vile mimi nimetoa andiko ushahidi mara mbili, inasema Paulo mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio tunasubiri mwenyekiti.
Haya, time imekwisha.
Bas hapa unadhani mada imeeleweka sasa. Asante sana.
Nafikiri dakika 10
Inatosha vizuri sana.
Endelee.
Nimeona na mambo mengi amekubali kwamba Paulo alikuwa amejichanganya, lakini si yeye, ni Luka alikuwa amemsingizia kwa kitabu ya Mungu.
Badala ya kumwambia ukweli kwamba wale hawakusikia, Luka akaenda akaongea vitu zake. Asante sana kwa mchungaji kwa kukubali kwamba Luka alipingana na Yesu, alipingana na Paulo katika kutangaza hiyo. Alafu pia wanasema ilikuwa hiyo mambo aliyokuwa anafanya Paulo ilikuwa ni kabla ya alikuwa ni Sauli kabla ya kuitwa Paulo. Pia huko anakuja kwa Qur'ani, Paulo si mtume. Twende Qur'ani sura ya 100, sura ya pili aya 100 na ngapi? Angalia hapo 52 53. 54 114.
114.
Twende sasa tumuonyeshe Paulo hawezi kuwa mtume kabisa. Yaani mtu mfisadi aliyekuja kupiga mafundisho ya sasa wewe unakuja kulinganisha Muhammad na Paulo na unaharibu, kwa sababu Paulo, angalia, Yesu alisema watu wasinywe, wasilewe. Paulo anasema kunyweni kidogo. Haukuona hiyo? Paulo ya Yesu anasema mnakuja kutimiza Torati. Paulo anasema Torati ni ya zamani kuukuu. Mimi mwenyewe niko na injili ya wasiotahiriwa. Haukuona huyo mpinzani? Twende.
Inasema
Iseme. Soma.
Inasema hivi.
Naam.
Sura ya pili aya 114 Qur'an.
Naam, twende.
Au billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Na ni nani dhalimu mkubwa
Ni nani dhalimu mkubwa
kuliko yule anayezuia misikiti ya Mwenyezi Mungu
kuliko yule anayezuia misikiti ya Mwenyezi Mungu isifanye nini?
kwamba humo lisitajwe jina la Mwenyezi Mungu, na akajitahidi kuiharibu.
Humo na akafanyaje? Akajitahidi kuiharibu.
Inaendelea kusema watu hao
Naam. Watu hao
haitawafaa kuingia humo msikitini
kabisa. So huku na madhali watu ambao wakiingia msikitini wanakuja kuwadhulumu watu, wanapiga watu. Qur'ani imetueleza. Yesu vipi? Ulitueleza huko msikitini watu wanapigwa na kudhulumiwa, na ulitueleza ni nani anafanya hiyo kazi. 2:10 wa Ufunuo wa Yohana kwanza. Tuende vitu.
Ufunuo wa Yohana 2:10 inasema hivi.
2:10. Taratibu.
Kwa hivyo tutajua dhalimu ni nani leo.
Kabisa.
Haya, 2:10 inasema kitabu cha Yohana.
Ehe.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Anaambia usiogope mambo yatakayokupata. Kwa nini?
Tazama huyo ibilisi
Tazama huyo ibilisi
atawatupa baadhi yenu gerezani.
Atawatupa baadhi yenu gerezani. Sasa huyo ibilisi aliyetuma watu baadhi gerezani nani? 26:9 Matendo ya Mitume. Njoo mfanye sasa kwa ni mtume, wakati Yesu mwenyewe alikuwa amemtabiri.
Ai.
Alijua anakuja. Twende.
26:9.
Anasema Muhammad azungumzi maneno ya Mwenyezi Mungu kwa sababu anaambiwa usiharamishe. Mbona Mungu anamwambia basi kama azungumzi? Si angewacha kuongea na yeye? Tatizo ni hapo tu.
Haya.
Twende.
Anasema sasa dhalimu mwenyewe.
Dhalimu mwenyewe tumuone ibilisi aliyetumwa.
Kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi na jina lake Yesu Mnazareti.
Kweli mimi mwenyewe Paulo yanipasa yaliyopingamana alifanya yao wapi?
Anasema hivi, nami nikayafanya hayo Yerusalemu.
Ehe. Safi.
Niliwafunga wengi miongoni mwao watakatifu ndani ya gerezani, nikisha kupewa amri ya makuu makuhani.
Naam. Sante.
Na walipouawa nilitoa idhini yangu,
Walipouawa nilitoa idhini yangu.
na mara nyingi katika masinagogi,
Na watafasiri wa Biblia wamesema ni nini?
ni msikiti, katika misikiti
Mara nyingi Paulo mara nyingi katika msikiti alikuwa anafanya nini?
aliwaadhibu.
Aliwaadhibu. Na ndio maana akaja akaleta dini ambayo kwamba Yesu haitambui. Na ndio maana Israel mahali Yesu amezaliwa Ukristo ni less than 2%, kwa sababu sio sehemu, sio dini ya Yesu, sio njia yake, ni njia ya Paulo ambayo ni Mrumi wala sio Myahudi. Twende kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Yesu kwanza, tuanze na Yesu ndio tuende kwa Paulo. 5:20 Mathayo.
Mathayo 5:20.
Twende vitu.
Inasema hivi, kitabu ni cha Mathayo 5 mstari wake wa 20.
Safi.
Anasema hivi 20, maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Ehe. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu mtafanya nini? Kwa nini Wafarisayo wako na shida gani? 23:13 hapo hapo Mathayo. Hao Mafarisayo Yesu anatuambia haki yetu isipozidi haki zao. Wana shida gani hao Mafarisayo? Twende baba.
23 anasema hivi, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki.
13 Mathayo. Iseme nani? Ni wanafiki wakubwa. Twende.
Inaendelea kusema, kwa kuwa
Safi. Kwa kuwa nyinyi Mafarisayo
mnawafungia watu ufalme wa mbinguni.
wanawafungia. Yeye Paulo unawapeleka watu ama unawafungia? Hiyo 23:10 na 23:3 kitabu ni cha Mathayo. Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume
Twende, yanasemaje? Dakika 5 imebaki hizo.
23:3.
Naam.
Ndipo Paulo akamwambia, kuanzia 6.
Anza 6. Naam.
Kuanzia 6 inasema hivi 23.
6.
Inasema 23:6.
Naam.
Paulo alipotambua ya kuwa ya sehemu moja ni Masadukayo
Ni ya nani? Ni sehemu moja ni ya Masadukayo na sehemu ya pili ambayo wanawazuia watu kwenda ufalme wa mbinguni.
na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Mfarisayo, mwana wa Farisayo.
Paulo akapaza sauti akasemaje? Ndugu zangu, mwana huu ndo anazuia watu uzima. Ndio maana akaenda kule Arabuni akaleta mushkila, lakini alikuta kule kuna vigogo ambao kwamba wanaweka mambo sawa. Anasema aliyemtuma Muhammad ni nasi, sio Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio shida ya kusoma Qur'an na miwani ambao Qur'ani sura ya 4 aya 78, tumuonyeshe hawa nasi ni kina nani. Unaona, ndio shida ya kutojua majestic plural. Kila saa unataka tu uamue mimi, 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 mimi. Mwenyezi Mungu huwa anatumia nasi kwa wingi wa fadhila yake, kwa ukubwa wake, kwa wingi wa umaarufu wake na kwa ukuu, si kwamba wako wawili, watatu au wanne. Twende baba.
Nne ngapi?
4:79 iseme.
4:79 nasema wema uliokufika umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufika umetoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Naam. Tafi. Naam. Sawa. Ehe. Shuka sasa.
Nasi
Tumefanyaje?
tumekupeleka kwa watu ili kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Naam. Na Mwenyezi Mungu safi ni shahidi, kwa sababu yeye ni muongo sana, akasimamia hapo. Sasa huu Mwenyezi Mungu anahusika vipi katika hao nasi? Yeye ni yeye ama sio yeye? Enda aya 80 baba, iseme sasa.
80 nasema sasa, mwenye kumtii mtume
Wewe ukimtii Mtume Muhammad
umemtii Mwenyezi Mungu,
umemtii Mwenyezi Mungu,
kwani anayoamrisha mtume
kwani anayoamrisha mtume
yametoka kwa Mwenyezi Mungu.
13:43 Qur'ani. Kuna watu wanaompinga, unajua lazima hao pia tulikuwa tunawajua kitambo. Si kwamba Kasina ni wa kwanza kusema Muhammad si mtume, Muhammad sijui ni muongo, sijui si wa kwanza. Kuna mababu wa mababu zake walikuwa. Twende vitu.
13:43 Quran.
Wanasema
Na wanasema waliokufuru, we Muhammad si mtume.
ni wewe, kumbe ni makufari tu ndio wanasema wewe si mtume.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu.
Sema anafanya nini? Huyo ndo nasi. Basi huyo ndo nasi aliyekuwa amemtuma, ndo shahidi wa kutosha.
Kiswahili
Wagalatia 1 alisema pale kwa 11 si Muhammadi, imewekwa kwa mabano. Nani alikwambia Wagalatia ni Paulo? Pia iko kwa mabano 1:1. Kumbe kwa upande wenu mabano mnasoma, lakini kuja kwa Muhammad mnasikia uchungu sana. Twende 1:1.
Wagalatia, Paulo mtume, bracket sasa hapa ina maana hakuna andiko hapa.
Nani? Brackets. Hakuna andiko yote mtume tena ni Wagalatia ni barua yake, Wakorintho ni barua yake, Waefeso ni barua yake, ye mwenyewe ndo anajipa utume.
Kaandika mwenyewe.
Sasa utume wa kujipa hiyo, twende.
Inasema si mtume wa wanadamu.
Naam. Iko kwa bracket ama iko?
Kwa mabano tena.
Sasa yeye si mtume wa wanadamu, ni mtume wa nani? Timotheo wa kwanza 1:18 baba.
Timotheo wa kwanza 1
Anza 1 1:1 alafu twende 18.
1:1 anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu
Paulo kumbe anajiita yeye ni mtume wa Kristo Yesu.
kwa mapenzi ya Mungu,
Anasema kwa mapenzi ya Mungu yeye mwenyewe. Twende.
kwa ajili ya ahadi ya uzima ulio katika Kristo.
Sasa utume wa Paulo unakuja kutuletea nini sisi? Enda 18.
18 anasema hivi, Bwana na ampe kuona rehema machoni pa Bwana siku ile.
Maana anasema nini? 18.
18, 1:18.
Naam.
Timotheo wa pili
Timotheo wa pili, twende, changamka. Ishafika hiyo muda nadhani kidogo sana.
1:18 inasema hivi, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo
Ehe. Mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba.
liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo
Shuka. Ili katika hayo Paulo anamwambia Timotheo afanye nini?
uvipige vile vita vizuri.
Vitu vizuri wote wapiga vita. Twende.
Inaendelea kusema uwe mwenye imani na dhamiri
Anaambiwa uwe mwenye imani na dhamiri.
ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani.
Wameifanyaje? Shuka sasa. Katika hao wamo.
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda,
Paulo anasema katika wanafunzi wake kuna wawili, Himenao na Iskanda. Aliwapa nani?
ambao mimi Paulo nimempa shetani watu hawa
Ambao nimefanya nini? Si kwamba anasingiziwa, anasema mimi nimempa shetani. Nabii anapatia watu kwa shetani wafanye nini?
ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Ili wasi. Sasa kumbe headmaster ni shetani, alafu yeye ni mwalimu wa kawaida. 11:16 alisema ati amesema yeye alisema mimi si ya yani maneno sisi hatujaelewa Kiswahili. Twende
11:16.
Wakorintho wa kwanza.
Haya, muda umeisha, anasema
Yeye unasema mjaponidhania mimi mnikubali kama mpumbavu.
babu ndio.
Kwa hivyo kama amesema tumkubali, sisi tutasema tu hivyo.
Lakini kama angekuwa timamu angesema nyinyi msinitanie kwa sababu mimi sio mpumbavu. Asante mwenyekiti.
Haya. Huyu anaitwa Kasim, dakika 10 amezitumia vizuri. Maswali inakuja tu. Haya, dakika 10 Mwalimu Kasina, hebu mchunguze Kasim amesema kweli ama inakuwa kwaje?
Haya, asante sana. Nashukuru sana kwa Bwana Kasim. Nani nilitangulia kusema kwamba Waislamu na vile wanavyodhihirisha hapa ni chuki tu walio nayo kwa Bwana Paulo. Kwa sababu gani? Maandiko yamepatikana Paulo ni mtume wa Mungu, na nikapeana challenge. Ndio Paulo asikuwe mtume wa Mwenyezi Mungu, litoke andiko. Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu, alijatoka na kutoka alitoki mpaka kiyama. Kwa nini Paulo anabaki ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Mwalimu wangu, mwalimu wa Kiislamu kuna mambo ambayo amezungumza hapa nikamshangaa sana.
Naam.
Maana anajaribu kuunganisha maandiko kama bogi ya treni na haiwezi ikaingiana. Kwa nini? Na kudhihirisha chuki aliyo nayo kabisa kwa Paulo. Andiko alilomaliza nalo mwalimu wangu ndio limeweka muhuri.
Naam.
Gani? Timotheo wa kwanza 1 anzia 18 ukiteremka.
Timotheo wa kwanza
Alafu nikuonyeshe sasa hiyo kazi imetoka wapi. Soma mwalimu.
inasema, Timotheo wa kwanza 1:18, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo tuvipige vita vizuri, uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengine wameisukumia mbali, wakaangamia kwa habari ya imani.
Hey. Ndio. Sawa. Ehe. Sawa. Ndio. Sawa. Ndio.
Katika hao wamo Himeneo
Hapo inazungumza inasema katika hao wamo Himenayo na Iskanda.
na Iskanda, ambao nimempa shetani watu wao ili wafundishwe.
Na ninaporudi katika kipindi cha maswali mwalimu wangu, nitakuonyesha nini maana ya kupeana kwa shetani wafundishwe.
Naam.
Anasema hivi, katika hao Himenayo na Iskanda nimewapa shetani watu hao wafundishwe wasifanye nini mwalimu wangu?
Ili wasimtukane Mungu.
Sasa ungejiuliza swali la kwanza, aliyeanzisha hii ni nani? 1983 Qur'ani mwalimu wangu. Aliyeanzisha hiyo shughuli nani? Usije tu kupaparuka unaweka kwa Paulo, unaona Paulo vile alivyo, sijui ndio ametuma, sijui amefanya nini. Ungejiuliza kwanza, ni nani aliyeanzisha hiki? Mwalimu wangu soma
19 inasema, je, huoni ya kwamba tumewatuma mashetani juu ya makafiri?
83. Je, huyu ni Allah Jalla fiula, anasema tumewatuma mashetani kwa nani?
Kwa makafiri
Kwa hivyo aliyeanzisha kutuma watu kwa mashetani ni nani?
ni Allah, ni Mungu wao.
Nani Mungu wa? Kumbe Paulo aliiga kwa Mungu wenu.
Hiyo ndio headmaster mkubwa.
Akasema Paulo ndio advisor, kumbe Allah ndio principal. Ndio anatuma watu kwa nani?
Kwa shetani.
Yeye nafikiri imekauka hivyo.
Draw.
Imeenda kabisa mwalimu wangu. Hawezi rudia hiyo tena. Akazungumza akasema mwalimu wangu, akasoma kitabu cha Mathayo 5:20, akaunganisha na Mathayo 23:13, akasema Mafarisayo wanafiki, lakini hajaambia watu wanafiki ni kina nani.
Naam.
Sasa kwa mujibu wa vitabu wanafiki ni kina nani? 63:1 Qur'ani.
63.
Hao ndio wanapata wanafiki wako hapo.
63 1 inasema hivi ndani ya Qur'an, wanapokujia wanafiki
Moja. Ndio. Ehe. Wanapokujia wanafiki, wanafiki wanasema nini?
husema tunashuhudia ya kuwa kwa yakini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ehe. Maliza.
Na Mwenyezi Mungu anajua ya kuwa wewe ni mtume wake, na Mwenyezi Mungu anashuhudia ya kuwa hakika wanafiki ni waongo.
Maliza. Kwa hivyo wanafiki ndio wanasema Muhammad ni nani?
Ni mtume wa Mungu,
Wa nani? Lakini Mungu anajua wanafiki ni kina nani?
waongo.
Sasa kwa sababu gani Mungu anajua wanafiki ni waongo? 4:79 Qur'ani.
Inasema
Nyinyi mnasukumia Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini Mungu hajamtuma. Soma. Kwa hivyo ukibaki kusema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe ni mnafiki. Soma.
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
Hey. Anta munafikun. Soma.
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha
Na Mwenyezi Mungu Kwa hivyo Mungu hajamtuma Muhammad. Wewe ukisema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu unabaki ni mnafiki kabisa na muongo kabisa.
na muongo.
Mungu hajamtuma Muhammad. Muhammad Mungu hamjui, si mtume wake.
Wewe unatuambia hapa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na ndio ujue si mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwalimu wangu amefanya vituko vingi sana, acha nisiende huko, namsubiri kwa kipindi cha maswali.
Haya.
Amesoma mwalimu wangu akasoma 13:43 ati Mwenyezi Mungu ni shahidi. Soma hiyo andiko mwalimu wangu.
13 ndani ya Qur'an
13:43. Na kuna andiko amesoma likampiga chenga hapa, acha na nini siende hapa. Soma mwalimu wangu.
inasema hivi.
Akasema Paulo ni ibilisi. Nilimsikia tu huyu bwana.
Haya, tuache hiyo.
Hiyo tunamwachia hiyo.
Haya, na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Wanasema ndio.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu.
Sema. Na hapa anadhihirisha unafiki wake mwalimu wangu. Dakika 4 nzuri. Anadhihirisha unafiki wake. Maana tumeona katika andiko kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas hakuna andiko hata hili moja Mwenyezi Mungu anasema mimi Mungu nimekutuma Muhammad kwa watu kwa mtume. Hakuna. Lakini inasema Mwenyezi Mungu ni nini mwalimu wangu?
Mwenyezi Mungu ni shahidi, anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu.
Ati unaangalia ati Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi. Wapi Mungu anasaidia? Muhammad wewe ni mtume wangu, wapi Mungu anasaidia? Hiyo upati wala mpango wa kupata haupo.
Alafu wale wanazungumza hapa ni kikundi kingine tu.
Ni kikundi kingine kutoka juzi. Haujatuambia hawa kina Nasi ni kina nani? Na ukicheza cheza tutakuonyesha kina Nasi ni kina nani. Mwalimu wangu, wacha nifundishe watu.
Safi. Naam.
Paulo anabaki kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? 19:11 kitabu cha Matendo ya Mitume.
19:11 Matendo ya Mitume inasema ndani ya Biblia Takatifu, pumzi ya Mungu.
Soma. Inasema
Inasema hivi, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo.
miujiza ya kupita kawaida.
Soma.
Hata wagonjwa wakaletewa leso
Wagonjwa wakaletewa leso.
na nguo zilizotoka mwilini mwake Paulo, magonjwa yao yakawaondokea,
Magonjwa yao yakawaondokea na pepo wachafu wakawatoka.
pepo wachafu wakawatoka.
Kwa sababu gani? Mungu alimtumia mtume Paulo mwalimu wangu, wakapona magonjwa yao na pepo wachafu wakavaa nini?
Amina. Wakatoka.
Lakini je, kwa Muhammad wagonjwa wanapona? 81 Qur'ani.
81
Ewe mgonjwa kwanza bado ni kipofu, anapona akienda kwa Muhammad. Soma mwalimu.
Inasema alikunja mtume paji na kugeuza uso.
Na hapa tuzungumzie Yesu, sijui akakazia macho. Hapa ni Paulo ndio mtume. Kazi wanacheka anasema umeniwahi.
Si Yesu.
Alikunja Mtume Muhammad uso.
Mtume paji akageuza uso kwa sababu alimjia kipofu.
Na akageuza uso. Kwa nini? Kwa hivyo mgonjwa kipofu akienda kwa Muhammad, kitu gani kinafanyika?
Mtume Muhammad inakunja uso.
Huyo atakuwa mtume wa Mwenyezi Mungu kweli?
Uongo.
Haiwezekani. Na maandiko akasema Paulo nguo zake zilisababisha hata mapepo, mashetani, maibilisi kutoroka na kwenda mbali. Swali, wakija kwa Muhammad inakuwa kwa namna gani?
Naam.
Ukurasa 20 asili ya majini.
Inasema ni bahati mbaya kuwa Adamu na Hawa hawakuweza kufanya jitihada zote za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Sawa. Ndio. Na kuwa maliza ni Muhammad tu.
Ni Mtume Muhammad tu, ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani,
Soma. Kumbe Muhammad alisilimisha nani?
shetani akawa Muislamu.
Akawa dini gani? Hiyo huwezi fundishwa msikitini, hakuna imamu atakufundisha hiyo. Hiyo utafundishwa viwanjani kama hapa upate kujua. Paulo akitaja mapepo yanatetemeka.
Naam.
Paulo akitaja magonjwa anapona, lakini Muhammad inakuwa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Sikiliza hapa 12:6 kitabu cha Hesabu, mwalimu wangu.
Hesabu
Huwezi ukakataa utume wa mtume Paulo. Paulo anabaki ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Uruke juu, uteremke chini. Soma mwalimu.
inasema ndani ya Biblia, maandiko matakatifu, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwepo nabii katikati yenu,
Sawa. Akawaambia nini? Mungu anasema akiwepo nabii katikati yenu.
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
Mungu anasema nitajifunua kwake katika maono.
nitasema naye katika ndoto.
Kwa hivyo akiwepo nabii miongoni mwa watu, Mungu atajifunua kwake. Kwa nini mwanzo?
Maono
Sasa tunauliza, je, Mungu alijifunua kwa Paulo kwa njia ya maono? 22:9 mwalimu wangu, kitabu cha Matendo ya Mitume 22:19.
22:9 19
Hiyo 9 ndio ile alikuwa anapaparuza hapo kidogo kidogo. Soma.
9 inasema, nami nikasema, Bwana wajua hao ya kuwa mimi.
20 na ngapi unasoma mwalimu wangu?
22 Nami nikasema, Bwana.
19. 26:19, mwalimu wangu.
26:19.
Hebu soma hiyo.
Ndio hiyo.
Ehe.
Inasema kwa hiyo ewe mfalme Agripa, siku ya asi yale maono ya mbinguni.
Kwa hiyo ndio. Kwa hiyo kumbe Paulo aliletewa maono kutoka wapi, mwalimu wangu?
Mbinguni.
Na Mungu amesema kukiwepo nabii atajifunua kwake kwa njia gani?
Maono.
Paulo akaletewa nini?
Maono.
Muhammad aliletewa nini? Kaletewa maono wa kutoka wapi? Akakwambia mwezi ulipasuka.
Hatari.
Kwanza utume wa Muhammad uko na balaa sana, mwalimu wangu, maana aliingizwa ndani ya pango. Pakatokea jabali moja, wakasema ni Jibril. Akamfinya ubavu huu na huu katoshana.
Kabisa.
Akamwambia ikra, soma. Akasema mimi sijui kusoma. Ni malaika yupi ambaye hajui huyu hajui kusoma? Unaona balaa inapoingilia. Lakini maandiko, mwalimu wangu, kwa kumalizia Wagalatia 1:1, soma mpaka apate kuelewa hiyo.
Naam. Wagalatia.
1:1.
Haya.
Amuda eh?
Safi.
Haya mwenyekiti.
Dakika 10 10 zimeisha, tunaingia kipindi cha maswali. Mwalimu wangu nafikiri hao ndio walianza mada, kwa hivyo tunaweza uliza swali. Haya, ni zamu ya Wakristo kuuliza swali. Kwanza niangalie kule nje. Kuna Mkristo? Hebu nione Wakristo walioko hapa, inua mkono. Mada ya leo ni utume wa Paulo. Waislamu wanasema hapana, yeye si mtume wa Mungu. Wakristo tunasema huyo ni mtume wa Mungu kabisa, katumwa. Sasa nataka kuona Mkristo aliye na swali anataka kuwapachika hao Waislamu. Kule nje kwanza kabla sijaingia kwa walimu. Kuna yeyote? Haya, chukua maiki. Simama pale, simama pale kabisa. Ujambo?
Sijambo.
Jina?
Naitwa Patrick Kasumo.
Haya, wewe Mkristo eh?
Mimi Mkristo.
Haya, wapachike swali.
Mimi swali langu tu ni fupi. Wapi katika Biblia au katika Koran Paulo si mtume?
Haya, nafikiri swali limeeleweka. Wapi katika Biblia tunataka kuona Paulo si mtume? Wapi?
19:9 kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Hata asiende mbali. Unauliza maswali rahisi rahisi hivi. Si umeuliza kitu ngumu bwana. Paulo. Tena uzuri Paulo yeye mwenyewe ni Mkatoliki, si Msabato. Nashangaa Wasabato wanakunjika, wanaumia wakimtetea.
16.
19 6:19 kitabu cha Wakorintho. Na nitakuonyesha alikuwa ni Mkatoliki leo kwa andiko ya Warumi akiwa anawaambia watakatifu. Ama mkuje mniambie kama Wasabato siku hizi mko na watakatifu hata nyinyi. Yeye Paulo alikuwa ni Mkatoliki kabisa. 19:9 kitabu ni cha nini? Wakorintho wa kwanza
16 ama 6?
19 9 9 19:9 ama 9:19. Yeyote mbili katika hizo kuziangalie.
9:19.
Inasemaje?
Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote,
Maana sikiza, maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote. Mwenye kuuliza swali, sikiza vizuri, endelea.
nilijifanya mtumwa.
Ati nini?
Nilijifanya mtumwa kwa wote.
Sasa huyu mtu ni kujifanya, alijifanya mtumwa, si Mungu alimfanya. Yeye anasema mimi nilijifanya mtumwa kwa wote. Endelea.
Endelea kusema, ili nipate watu wengi zaidi.
Naam. Ili nipate watu wengi zaidi. Kwa kitu gani?
Nilikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi, ili niwapate Wayahudi, na kwa walio chini ya sheria nilikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi si chini ya sheria,
Nilikuwa kama Myahudi. Naam. Safi. Naam. Kwa maana alikuwa yuko chini ya sheria, japo Yesu alikuwa anataka watu wote wako chini ya sheria, anapinga. Twende.
ili niwapate walio chini ya sheria.
Maliza.
Na kwa wale wasio sheria nilikuwa sina sheria, si kwamba sina.
Basi yeye alikuwa sasa nabii gani akienda na watu anakuwa kama wao, akienda huko anakuwa kama wao, basi kwa sababu tu anataka wapate watu. Hiyo ndio unafiki sasa. Sio ndio unafiki wa kubadilika badilika. Angefaa kukuwa design moja na akuwa hivyo. Wanafiki walipokuwa wanasema inna nashhadu, wanasemaje munafiqun? Sura 63.
Inasema Suratul Munafiqun inasema hivi, sura 63
Suratul Munafiqun. Sura 63 aya ya kwanza.
aya kwanza, wanapokujia wanafiki inasema idha jaaka almunafiquna qalu innaka la rasulullah wallahu ya'lam innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiquna lakadhibun.
Inasemaje? Kwa Kiarabu hapo? Qalu nashhadu inna wallahu innal wallahu yashhadu innal munafiqina. Sasa huu ndio anakuja kusema oh, wanafiki ndio wanasema mtume. Hapa ni wanafiki ndio wanakwezwa.
Kwamba wao kusema kwao ni kwa mdomo tu kwamba wewe tunakuamini kama mtume, lakini wakienda huko wanasema ah, ule si mtume. Hivyo hivyo tu. Mwenyezi Mungu ni uongo. Paulo hivyo hivyo anasema mimi nikienda kwa Warumi najifanya Mrumi, nikienda kwa watu wa sheria najifanya sheria, ili niweze kuwapata kwa hila. Kwa nini ulifanya hivyo Paulo? Uko timamu? 22 11 22 wa Korinto wa pili.
11:22.
Mwenyezi Mungu akituma mashetani kwa makafiri ni waende kuwapoteza wasiweke vizuri, lakini Paulo anapatiana wanafunzi kwa shetani wafundishe wasimtukane Mungu. Vitu mbili tofauti. Naona mchungaji wote zimemshinda sasa, ni uongo tu ndo ameamua kuongea basi, yani ukweli imempita, ameamua kuongea uongo. Mkristo sawa, dakika mbili zinatosha, twende. Yaani ameamua aone hapa hivi nikiongea ukweli tu kuisha mimi, kwa hivyo acha niweke uongo.
12
12 20, 11 22 Wakorintho wa pili.
inasema 22. Wao ni Waebrania?
Ngoo ni Ebrania na mimi pia na nini safi.
Na mimi pia. Wao ni Waisraeli? Mimi pia. Inaendelea kusema hivi.
Ehe, wao ni wahudumu na nini, ananena kiwazimu.
Wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu.
Sasa mtu wenyewe, si mimi nimesema, yeye mwenyewe anasema mimi nanena kiwazimu. Sasa wewe utasemaje? Watu wengine ndio wamemwambia. Qur'ani sura ya 48 aya 29, Muhammad anabaki kuwa Rasulullah, upende usipende, ulale uamke, uruke, yeye atabaki tu Muhammadun Rasulullah. Twende vitu iseme Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Inasema Muhammad ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Tosha, funga, twende sasa. Anasema Paulo alifanya miujiza, miujiza ya uongo. Paulo hakuna pepo walikuwa wanamuogopa. 19 anza aya 14. Paulo mbona ulisimamia tu hapo 11? Shuka chini.
19 Matendo ya Mitume
14 Matendo ya Mitume. Hakuna pepo anayeogopa jina ya Paulo. Wewe vipi hutokea hapo useme?
14:19.
Inasemaje?
Lakini Wayahudi
11 19 14.
19:14.
Naam, dakika ni moja, changamka. Naam.
Nishaipata tayari hiyo 14.
Inasemaje?
Baadhi yao
Baadhi yao ya Wayahudi
ya Wayahudi wenye waliokuwako wanasaba na mtu mmoja
waliokuwako safi,
Myahudi kuhani mkuu walifanya hivyo.
ehe, ehe, safi.
Yule pepo mchafu akajibu akawaambia, Yesu namjua.
Yule pepo mchafu akawaambia nini? Hawa ni watu walikuwa wanataka kutoa. Hapo anza 12, 12 ndio nzuri. Anasema dakika zimeisha. Sawa, tutakuja kuirudia hiyo andiko uone huwezi kasaidike kutumia jina ya Paulo. Asante sana.
Haya, dakika 5 mwalimu. Mwalimu, dakika 5.
Haya, dakika 5 nzuri tu mwalimu wangu.
Ni jina la Paulo ama ni la Yesu? Hapa mtihani sana.
Sijamuelewi mwalimu wangu, maana kidogo nimezidi, lakini inazidi kuweka muhuri mwalimu wangu kwamba huyo ako na kachuki tu kwa Paulo.
Naam. Naam.
Lakini usipate taabu, maana tutakufundisha mpaka uelewe kwamba Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini mwalimu wangu?
Naam.
Ameulizwa swali, wapi katika Biblia ama Qur'ani andiko linasema Paulo si nani?
Si mtume.
Ametoa dakika zote, oh, sijui huyu muongo, sijui amekuja kufanya nini.
Ametoa ya mtumwa.
Na andiko alilosoma alisoma hivyo. Unajua kuna kitu alikuwa anataka mwalimu afanye, lakini mwalimu ule Roho Mtakatifu akamgusa, akapindua mdomo wake, akasoma vile ilivyo.
Kupindua mdomo yake.
Maana alikuwa asome, soma mwalimu wangu 9:19. Wakorintho wa kwanza 9:19.
9:19.
Kuna kitu alita, ndio unaona ametoroka, sijui ameenda wapi. Soma mwalimu wangu.
Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya
Sawa. Hapo mwalimu yule alikuwa anataka mwalimu yule asome na alijifanya mtume. Alitaka asome hivyo. Lakini Paulo maandiko anasema alifanya nini?
Nalijifanya mtumwa
Alijifanya mtumwa, a servant. Na alijifanya mtumwa wa wote, si ati kwamba alijifanya mtume.
servant wa wote, ili nipate watu wengi zaidi.
Kwa nini alitumia mbinu hiyo? Alitumia mbinu ambayo Yesu Kristo alikuwa amefundisha 10:16 kitabu cha Mathayo.
Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
Kasimu kanisa bado halijajaa, bado unahitajika pale. Kwanza utakuwa deacon mzuri sana. Unajua wewe ukiingia kanisani mwalimu wangu, hatuwezi kumfanya mara moja pastor. Anakuwa deacon akijifundisha fundisha pole pole.
Naam.
Paulo Alitumia mbinu ambayo Yesu mwenyewe alifundisha. Soma.
Angalieni, mimi ninawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
Hey, basi
Basi iweni na busara kama nyoka
Yesu anawaambia iweni na busara kama nyoka.
na kuwa watu wapole kama hua.
Kwa hivyo hiyo ndio Paulo alitumia mbinu hiyo, akajifanya kuwa mtumwa kwa wote,
Ili awalete watu kwa Yesu.
alete wote. Ndio unaona andiko hiyo, ungeliendelea nalo ungelielewa. Maana Paulo anasema hata walio chini ya sheria, na nilijifanya kuwa chini ya sheria, ingawa siko chini ya sheria, nimekuwa hali zote kwa njia zote ili niwapate watu wengi zaidi.
Naam. Naam. Amina.
Ungelimalizia andiko tu ungepata tu kuelewa vizuri. Mwalimu wangu amekuja akasoma akasema kwamba Paulo hakuwahi kufanya miujiza na wala pepo hawahi kutii kwa jina la Paulo.
Naam.
Akasoma Matendo 19:14, alafu nikuonyeshe kitu amesoma pale.
Jina la Paulo hatari sana.
Hey. Ehe.
Inasema hivi, inasema walikuweko wanasaba wa mtu mmoja Skewa Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo kupunga mapepo.
Hey. Sawa. Sawa. Ehe.
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia,
Yule pepo mchafu hakujibu Paulo, alijibu hao wanadamu hao Wayahudi waliojifanya wanapunga pepo. Maana walitaka kutrespass. Akawajibu aje?
Yesu ninamjua
Akawaambia, sikizeni, Yesu ninamjua
na Paulo ninamfahamu,
na Paulo ninamfahamu. Sawa?
lakini ninyi ni akina nani?
Hey, Paulo alikuwa hapo? Paulo hakukuwa hapo. Kwa hivyo hawa walijilinganisha wakajifanya kama vile unaona Muhammad saa hii anajifanya ni mtume wa Mwenyezi Mungu na hajatumwa na Mwenyezi Mungu kusema kwamba nilionyeshwa Mungu amesema. Paulo hakukuwa hapo. Hawa ni Wayahudi wenye kupunga pepo, walijifanya wanaweza kutoa pepo, wakasema tunakuamuru kwa jina la Yesu anahubiriwa na Paulo, mtoke huyo. Pepo akawaambia subirini, Yesu namfahamu, Paulo namjua, nyinyi ni kina nani? Paulo alifanya miujiza, huwezi ukakataa. 16:16 kitabu cha Matendo.
Matendo ya Mitume 16:16.
Sasa pepo amekutana na Paulo mwenyewe, alisema nini? Soma.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akakutana nasi, aliyowapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Ndio. Hey, akakutana nasi. Hey,
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema,
alikuwa anapiga ruki akisema,
watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu,
huyu pepo mchafu anasema watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu.
wenye kuwahubiria njia ya wokovu.
Ndio.
Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo
Paulo sasa yuko hapo mwenyewe.
akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo
Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo nini?
na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo,
Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo.
mtoke huyu.
Alafu kwa hiyo Paulo aliamrisha pepo akafanya nini mwalimu wangu?
Akamtoka saa ile ile, akatoka.
Muhammad aliamrisha pepo akatoka. Badala ya kuamrisha pepo atoke, pepo alisilimu akawa Muislamu. Sasa hii pepo ni Waislamu. Sio mimi nasema, ni vitabu. Lakini Paulo anaamurisha kwa jina la Yesu, pepo anatoka. Wale vijana wasikia wa saba walijaribu kuamrisha kwa jina la Yesu, maana hawakumjua Yesu, pepo hakutoka, akawavuta akawapiga kabisa.
Naam.
Paulo anabaki kuwa ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu na anabaki kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo uruke juu uteremke chini, upende usipende. Haya,
Sawa kabisa, ni zamu ya Muislamu kuuliza swali. Kama kuna Muislamu kule nje, kuna yeyote kule nje kwanza anangependa kuuliza swali katika mada ya leo? Hebu nione Waislamu wangapi wako kule nje wanasikiza. Uko na swali? Ana swali. Kuna mwingine? Haya. Kuja ulize Mkristo swali. Ama ni kofia umevaa? Wewe ni Muislamu? Nafikiri ni kofia amevaa.
Ni Muislamu, yani ameelewa Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu na amejua sasa Muhammad si mtume, si ndio?
Ni Muislamu?
Na amekubali na ni Muislamu eh.
Kabisa. Haya, wamebaki hao wawili. Haya, mmoja wenu aulize swali.
Ah,
Haya. Swali langu ni ndogo sana. Dakika ngapi kuuliza swali?
Dakika mbili.
Haya. Niko sawa hapo, usikuwe na wasiwasi bwana. Quran 7:157 158 nasemaje? Alafu niulize swali, swali dogo sana.
Naam, 758.
Ndio.
Al-Qur'anul Karim inasema hivi, aya sura aya 158.
Aha. 158.
Sema, ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwambie enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Hey. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Kwa hivyo Nabii Muhammad anaambiwa aseme na Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mtume kwa watu wote. As long as wewe ni mtu, Nabii Muhammad ni mtume wako. Swali langu linakuja sasa kwa sababu ya dakika. Nabii Musa alipewa kitabu cha Taurati. Yesu alipewa Injili, ukipenda habari njema. Daudi alipewa Zaburi. Tunapatana vizuri? Daudi alipewa Zaburi na Muhammad amepewa Qur'an, ndio mnaisoma.
Naam.
Nataka sasa mniambie kama kweli Paulo ni mtume wa Mungu, alitumwa hapa duniani kwa watu wote pia vile vile. Alipewa kitabu gani na Mwenyezi Mungu? As simple as that.
Haya, sawa.
Yaani nilidhani unaleta swali mzito. Yaani alitoka afadhali akaingia potelea mbali. Yaani umekosa maswali. Swali gani unauliza kwa viwanja? Anyway, kwa sababu umeuliza kwanza mwalimu wangu.
Naam, naam.
Kwanza kabisa
Naam.
Wapi? Wapi Biblia? Kidogo tu usianzishe kwanza. Chukua Biblia. Mpe Biblia kwanza. Ati swali ni ngumu. Kwani wewe utaleta swali gani tushinde? Sasa anauliza hivi. Unajua kuna mitume wengi mwalimu wangu.
Naam.
Kwanza elewe andiko ambalo alitoa la Qur'ani ni ngapi ile 20 ngapi ile kwanza?
Yes.
Tumfundishe 78 20 wamepewa mitume wengi hawa.
40 78.
Hiyo 40 na 78 kwanza.
40 78.
Soma kwanza hiyo.
Inasema hivi, na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako
Na kwa yakini kumbe kuna mitume wengi kabla ya nani?
ya Muhammad.
Endelea.
Wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine hatukusimulia, na haikuwa kwa mtume yeyote kuleta muujiza wowote.
Nini? Ndio. Kwa hiyo Qur'ani inasema kuna mitume wengi, kuna wale wamesimuliwa na kuna wale hawajasimuliwa.
Hawajasimuliwa.
Si hao wanasema Paulo si mtume.
Ndio.
Sasa hiyo list yenu kwanza mngeleta hapa mtuambie Paulo si mtume kwa list. Lakini kwa sababu nyinyi mnamsingizia Paulo, sasa tuulize wale mitume ambao walikuwa na Yesu. Mwalimu wangu, soma kwanza Petero wa pili hiyo mwalimu wangu 3:15.
Naam. Petro ni wa pili.
3:15 Na 16.
Inasema hivi. Yaani anadhani ametundika swali.
Swali gani hii? Ya miaka nyingi iliyopita hii bwana. Wewe vipi mwalimu wangu? Soma.
Nanyi hesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo.
Nani? Twende. Kumbe mitume waliokuwa na Yesu wanaandika kuhusu ndugu yao mpenzi nani?
Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo.
Maliza. Na nani? Ndio. Soma.
Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe.
Kuna ambayo ndio ndio wa kwa. Unaona, kwa hiyo mitume waliokuwa na Yesu wanasema ya kwamba Paulo ameandika kwa hekima nyaraka zake, hekima aliyopewa na nani?
Na Mungu.
Sasa ikiwa mitume wanasema Paulo ameandika kwa hekima kutoka kwa Mungu, huyo anauliza Paulo alipewa kitabu gani? Na tayari mitume wametuambia Paulo amepewa hekima na akaandika nyaraka.
Ndio.
Kuna nyaraka nyingi sana, na nyaraka haziandikwa na Paulo peke yake. Yohana ameandika nyaraka, Petro ameandika nyaraka zake, Paulo ameandika nyaraka zake, sawa eh?
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tunaonywa katika nyaraka za Paulo kuna watu wasio na nini?
Na hekima.
Kwani hawa wako na hekima? Hawa wako na hekima hawa. Hawa wakisoma vitabu vya Paulo 7 100 na ngapi ile 57.
7 100.
Hawa wako na hekima hawa. Ukisikia mwalimu akisema oh, Paulo amesema, hizo nyaraka za Paulo hawezani nazo hawa. Hawezani nazo. Kwa nini? Soma.
757 ambao wanamfuata mtume aliye ummi, asiyejua kusoma wala kuandika.
Twende. Hawa Muhammad aliye umi wala, unaona, kumbe hawa hawezani na vitabu vya Paulo, maana wanamfuata kwanza mtume aliye umi asiyejua kusoma na kuandika. Sawa?
Ndio.
Inamaanisha Waislamu hawa wanapotoa maandiko ya Paulo na inaitwa nyaraka zake. Kwa hivyo Petro ametuambia kwamba Paulo aliandika na hekima aliyopewa na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo usijaribu kuingia kwa maandiko ya Paulo, maana hayo maandiko kwanza mwezani nayo ni maandiko yaliyo na hekima nyingi sana. Kwa hivyo nafikiri nimemjibu. Dakika zangu ni ngapi? Mbili zimesalia. Hizi dakika mbili mwalimu wangu.
Naam.
Kuna maandiko waliotoa hao walimu wa Kiislamu wakisema ya kwamba Paulo ananena kiwazimu.
Ndio.
Hebu nisomee wapi Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho ni wa kwanza
Wakorintho wa kwanza ni ngapi ile? 1 25 26.
1. Haya, Wakorintho wa kwanza 1:25 inasema hivi.
Na 26. Inasemaje?
25 iko hapa. Haya, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Nini? Ndio. Soma. Maliza.
Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu.
Ndio. Wa? Utasikia mwalimu wa Kiislamu anasema, oh, unaona Paulo alisema Mungu ni mpumbavu. Maandishi ya Paulo hamuwezani nayo, aliandika kwa hekima. 27.
27 hapo hapo inasema, bali Mungu aliyechagua mambo mapumbavu ya dunia,
Soma. Bali Mungu, kumbe si ati Mungu ndiye mpumbavu, alichagua mambo yeye.
mapumbavu ya dunia
Kwa hiyo kuna vile Paulo anaweza zungumza, udhania anazungumza mambo ambayo si ya kweli. Kumbe Paulo alikuwa anaandika kwa hekima aliyoandika kwayo, aliandika kwa njia gani?
kwa hekima.
Mwalimu wangu, Hosea 12:10, piga hiyo andiko tena.
Ndio tena nimenena nao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Kumbe Mungu amenena na manabii. Maliza. Paulo pia alikuwa anatumia mifano. Huwezi kujua mifano alikuwa anatumia mwalimu wangu. Kwa hiyo nimemjibu. Mitume walisema Paulo ameandika kwa hekima. Labda tuletee andiko inasema mitume wanasema Paulo hakuandika kwa hekima. Hao ni mitume walikuwa na Yesu mwalimu wangu.
Naam. Naam.
Nafikiri nimeweza kumjibu.
Ai.
Wewe unafikiria unaweza ukajibu hiyo swali? Ati nimefikiria nimejibu. Unaweza kufikiria tu. Hebu rudi hapo waraka 4:13 3:16, kitabu ni cha waraka wa Paulo hiyo. Wa Petro.
Petro.
Waraka wa pili wa Petro. Tusikie maneno hapo hivyo. Anasemaje? Wewe hii haijibiki hivi hivi.
Waraka wa pili wa Petro
Twende 3:16.
2 ngapi? 3:16, waraka wa pili wa Petro.
Ule mwingine kidogo, lakini huyu sasa ndo ameshamaliza kazi. Twende sasa.
Inasema vile vile katika nyaraka zake zote pia
Katika nyaraka zake zote pia
akitoa humo habari za mambo hayo.
akitoa humo habari za mambo hayo, katika nyaraka hizo ambao kwamba Petro anasema ni za Paulo, zina nini?
Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewana nayo,
Yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewana nayo, lakini si kwa kila mtu, kwa kina nani?
na mambo hayo watu wasio na elimu,
Na mambo hayo kwanza, watu wasio na elimu, wasio imara ndio hawezi kuelewa, lakini wewe ukiwa unaweza ukaelewa.
wasio imara huyapa.
Sasa aliyesema hayo maneno ni Petro. Huyu Petro ambao anasema mambo ya Paulo yanahitajika mtu awe na elimu, ako nayo elimu kweli? Ama yeye ndio ilimshinda akaanza kuambia watu hivyo? 4:13 kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Baba,
Haya, tumchunguze yeye mwenyewe.
tumchukuze yeye mwenyewe tuone kwanza huyu vipi anaweza. Si unakuja kuambia Waislamu hawana hikma, hawana hikma, wakati wewe mwenyewe amekuandikia hivyo wenyewe mwenyewe hana elimu. Twende.
Basi walipoona ujasiri wa Petro
Naam. Walipoona ujasiri wa Petro ambao anasema maneno ya Paulo ni magumu kwa watu hawana elimu, na Yohana, na kuwajua ya kuwa
na Yohana na kuwajua ya kuwa Petro na Yohana hawana elimu,
hawana elimu na hawana maarifa, ndio maana walishindwa kuelewa mambo ya Paulo.
hawana maarifa.
Lakini sisi mambo ya Paulo mbona tunaelewa tu vizuri na tunajua ni rahisi. 3:9 kitabu ni cha Warumi, angalia mambo yake yalivyo wazi. Twende 3:9 Warumi, mambo yake simple kweli.
Warumi 3:9. Anasema hivi, kitabu ni cha Romans
Iseme Warumi, twende 3:9 inasemaje?
3:9 amepata. Anasema nini basi tu bora kuliko wengine?
Angalia 3:9.
3:9 Warumi inasema hivi,
Naam.
Kama ilivyoandikwa,
Angalia vizuri 3:9.
niko hapo 3:9.
Ehe, 3:6.
3:6.
Ni 3:9 hiyo hiyo tu.
Sio Warumi ya. Inasema hivi.
Wewe tuko Warumi, ulikuwa umeenda kwingine samani.
Tuko Warumi.
Ehe, 6:3 ama 3:9 ni hapo hapo tu Warumi baba.
Aya, Warumi 6:3.
Inasemaje?
Inasema hivi 6:3 kitabu cha Warumi. Amfahamu ya kuwa sisi sote.
3:6. 9:3. 3:9 nakwambia, nimekwambia 3:9. 3:9.
Okay. Kwa maana ningeweza kuomba mimi.
Kwa maana 3:9 Abdulkarim.
Nasoma 3:9.
3:9.
Niko 3:9 mimi.
Inasemaje?
Ni nini basi? Tu bora kuliko wengine?
Hiyo andiko angalau unasoma ni Warumi ama kwa Matendo?
Warumi 9.
3 Soma.
Inasema hivi.
Iseme.
Ni nini basi? Tu bora kuliko wengine?
Sawa.
La hata kidogo.
Ehe.
Kwa maana tumekwisha kuwashtaki Wayahudi na Wayunani ya kwamba pia wamekuwa chini ya dhambi.
Sawa. Naam. Rudi juu kidogo. Anza 6 sasa.
6. 3:6 inasema hasha, kwa maana hapo Mungu atawezaje kuwahukumu ulimwengu?
Ehe. Shuka, changamka dakika 2. Ehe.
Kwa nini tusiseme kuwa tuliosingiziwa?
Bas, hapo ndio nilikuwa nataka tuseme kuwa tuliwasingiziwa. Shuka sasa.
Kwa nini tusiseme kama tulivyosingiziwa?
Anasema sisi, Paulo anazungumza kama alivyosingiziwa. Yeye amesingiziwa na yeye pia anaongea hivyo hivyo. Anasemaje?
Na kama wengine.
Na kama wengine.
Kama wengine. Anasema hivi kama wengine.
Anza 5.
Kwanza 5. Lakini ikiwa udhalimu wetu, Udhalimu wetu waithibitisha haki ya Mungu, tuseme nini?
Lakini ikiwa nini? Safi. Sante.
Je, Mungu ni dhalimu aletaye ghadhabu?
Shuka. Ehe.
Nasi kwa jinsi ya kibinadamu?
Ehe.
Hasha. Kwa maana hapo Mungu atawezaje kuhukumu ulimwengu?
Sawa.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu
Lakini ikiwa kweli ya Mungu
imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu Ya uongo wangu mimi Paulo.
kwa sababu ya nini? Kumbe ako na uongo wake. Kwa nini?
Kwa maana
Tuende sasa kwenye Qur'ani. Sura ni ya 363, 63, 64 Qur'ani 364. Tumuonyeshe kwamba sisi kweli watu walikuwa hawajui mpaka wafundishwe, wakifundishwa wanajua. Twende sasa usikie vitu.
364.
Inasemaje?
Hakika Mwenyezi Mungu Amewafanyia hisani kubwa Waislamu alipowaletea mtume miongoni mwao anawasomea aya zake na anawatakasa na kuwafundisha kitabu na hekima.
amefanyaje? Ehe. Safi. Naam. Anawafundisha kwamba baada ya kufundishwa sisi tumejua, tulipojua tukaelewa kwamba Paulo hakuwa ni mtume kwa sababu alikuwa anapingana na mafundisho ya mitume, wala sio chuki, ni kwa sababu ya maandiko, na ukipingana na maandiko wewe hatakukubali vyovyote itakavyokuwa. Asante sana mwenyekiti, naona muda wangu umeisha. Shukrani.
Haya, nafikiri tumeenda vizuri, lakini kwa sababu ya muda mada ya kesho ndio nataka tu tujadili dini. Haya, kwa hivyo Waislamu wamechagua mada ya kesho dini ya manabii na mitume. Maandiko yanasema tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo mada ya kesho itakuwa ni dini, na kesho watu watakuwa ni wengi kwenye viwanja. Kwa hivyo twende tufanye homework yetu vizuri, alafu ikuwe. Lakini Kasim, nafikiri ingekuwa vizuri mkimaliza kwa dua, msiende hivi hivi. Njoo hapo pige tu dua alafu muende. Alafu ukimaliza sisi tufunike kwa dua ya Yesu iwaongoze vizuri. Funike hiyo yenu kabisa ipotee.
Sasa itafunika vipi wakati sisi tutakuwa tushamuomba Mungu awabariki nyinyi? Ama mtaki baraka za Mungu? Kila mtu anataka baraka za Mungu. Kwa hivyo afadhali tumuombe Mungu aliyemtuma Yesu ili si wote tuweze kubarikiwa. Kwa hivyo sisi tunamuomba direct Mungu ambao kwamba ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ismaili, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yesu, Mungu wa Musa, aweze kuwabariki na aweze kuwafahamisha mafundisho na ili wanadamu waweze kumjua na kumtambua na wakumwabudu kwa njia sawa. Mwenyezi Mungu, tuonyeshe haki kuwa ni haki tuweze kuifuata, na utuonyeshe batili kuwa ni batili ili tuweze kuepuka, kwa sababu sisi waja wako hatuna uwezo wa kuepuka batili na uongo isipokuwa kwa uwezo wako. Uweze kutufungulia maarifa tuweze kujua zaidi vitabu na kuweze kufahamu maandiko yako ili tuweze kukutumikia kwa njia sawa, na Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza sisi na nyinyi pale tunapokwenda nyumbani zetu, na aweze kutufungua mawazo ili mtu yale ambayo kwamba amesikiza hapa iweze kumuongoza na iweze kumsaidia.
Nadhani hapo hivyo tutakuwa tumemaliza dua yetu. Tunasemanga Mwenyezi Mungu atujalie katika wale wenye kusikia na kufanyia kazi, haibaki kwenye kusikia tu. Asante sana. Na Wakristo wengine pia tunawapatia changamoto, challenge. Msibaki kuwa hivyo hivyo tu, mnafaa mjue Biblia na muweze kuisoma. Ukibaki kuwa mjinga kwenye Biblia, uje tunakuleta tu msikitini vizuri. Unaona vile hao wanajua Biblia wanatusumbua. Sawa, pia kidogo tu hivi tunatarajia watakuwa tuko karibu nao msikitini, kwa sababu unaona hii area hakuna msikiti, kanisa yote SDA. Tutajenga msikiti hapa karibu. So, asante sana.
Haya. Na hii SDA inakuuma sana, inakuwaje hapo?
Na nafikiri Bwana Kasim mwalimu wangu ametangaza jambo moja muhimu sana. Wakristo msikilize. Kasim amesema Wakristo msiposoma Biblia yenu na mkae wajinga, watakuja wateke wapeleke wapi?
Msikitini.
Kumbe wao wanatumia kazi gani mwalimu wangu?
Kuteka.
Ndio wametumia hapa. Kumbe wakipata watu wana maandiko, wanajua maandiko, hawezi pita mtaa huo. Ndio unaona hapa anapaparuka kidogo kidogo, lakini usipate taabu. Yesu bado anakuita. Hapo umepata penyewe. Hapa tunasoma maandiko jinsi yalivyo bila kuongeza bila kupunguza. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Na siku ya leo ningependa tuchukue pia maswali kidogo kidogo kwa labda Wakristo ambao wako hapa wamebaki, na hata Waislamu ambao wako hapa, maana wale wanaenda mbali. Kama huyu Muislamu anaweza kauliza maswali yake hapa mwalimu wangu akapata kuelewa, maana akizidi kukaa pale atapata hasara zaidi.
Naam.
Lazima aweze kukubali ukweli na ukweli umweke huru. Kwa hivyo ukiwa Mkristo uko hapa, unaweza kuuliza maswali yako hapa, ubatizo wa kweli, watu wakifa wanaenda wapi, mambo ya Krismasi, vitu kama hivyo, kuwasha mishumaa kwenye ibada na mambo mengine kama hayo, mambo ya makumbusho, ubatizo wa kweli, tukaweza kujengana na kuelimishana. Roho Mtakatifu mwalimu wangu, vitu kama hivyo.
Naam.
Roho Mtakatifu akiingia mtu anakuwa katika hali gani? Ndio usikuje ukatekwa siku moja ukaingizwa katika imani ambayo hufahamu. Imani hii ngoja kesho, si leo umesikia vitu kwa hapa. Kesho sasa mada itakuwa hapo, utashangaa. Maana watakuwa kuna andiko moja atakuwa kama kupe hapo. Lakini tutasubiri tu, tutafika siku ya kesho tuangaliane mambo yanakwenda vipi. Kwa hivyo kama uko na swali unakaribishwa upate kuuliza swali lako. Leo hii naona kwa sababu ya vile ilivyo hatutaweka kipindi chetu cha sinema hapa, tutakuwa nacho kesho, tutaendelea nacho kesho.
Tutegee watu wengi.
Maana hiyo inataka watu wengi mwalimu wangu.
Naam.
Leo tunaweza tukafanya mambo ya maswali tu na majibu. Ni kitu gani umesikia? Huyu rafiki yangu huyu bwana. Hebu tusalimie yule kidogo pale.
Ndio.
Ingekuwa ni vizuri bwana. Alafu hii kamera yote bwana ielekee sehemu ile bwana Eric, sijui kama unanielewa. Haya, maana watu wa Mungu wanastahili kumpatie kiti hapo aketi. Wanastahili kufahamu kweli na kweli waweke huru. Hebu mpe maiki huyo bwana. Ujambo bwana?
Jambo.
Kwa mzima eh?
Kabisa.
Mimi naitwa Kasina, mimi ni Mkristo. Wewe unaitwa nani?
Kwa Hassan.
Hassan, wewe ni dini gani?
Islam.
Wewe umeona hivi tu walimu wanazungumza hapa ni vya kweli?
Za kweli.
Za kweli eh?
Ndio.
Kwamba Paulo si mtume wa Mungu?
Sasa hii nimefika sijasikia mengi sana.
Ulikuwa hapa kitambo.
Kwa nimefika tu sasa hivi.
Sasa okay, kama umefika sasa wewe unatambuaje Paulo ni mtume wa Mungu ama si mtume wa Mungu?
Mtume wa Mungu.
Ni mtume wa Mungu eh?
Ndio.
So unaona kumbe wale walikuwa wanadanganya. Wanatuchezea hapo Paulo si mtume, lakini Muislamu huyu tena anaitwa Hassan. Kitu chema. Anakiri kwamba Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa kama umekubali Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mbona uendelee kukaa msikitini? Bwana Hassan? Bwana Hassan?
Ndio.
Mbona uendelee kukaa msikitini na ushakiri na ushajua Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Mbona uendelee kukaa msikitini?
Basi kuingia cha nguvu. Mimi niliamua.
Ni nini kilikufanya ukaingia msikitini? Nini kilikufanya ukaingia huko? Na naona wewe una mambo mengi, unakubali Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa ni nini kinakuzuia usiingie kanisani ubatizwe?
Siwezi kwenda kwenye dini nyingine kwa sababu niliamua kuingia kwenye Waislamu.
Sasa ni nini kiko kwa Uislamu kizuri ambao unapaswa kutuvutia hata sisi tuingie huko? Nini kiko huko kizuri?
Katika dini ya Waislamu wako na huruma sana.
Wako na?
Wako na huruma sana.
Huruma kwa nani?
Kwa watu wote.
Kwa watu wote.
Ndio.
So unaona hapo ulidanganywa, mpo usikie. Qur'ani sura ya 5 aya 51.
5:51.
Wako na huruma wao kwa wao, lakini si kwa watu wote.
Sikiliza hiyo.
5:51. Hatari sana, enda Saudia uone maneno. Inasema hivi.
Kila siku tunaona kwa TV watu wanaenda kufanya kazi huko, wanaweka kwa fridge sijui nini. Hakuna kitu hapo. Soma.
Inasema, enyi mlioamini,
Hao ni Waislamu kama wewe Hassan, unaambiwa wewe uliamini.
msiwafanye Mayahudi na Wakristo kuwa marafiki.
Mpe maiki. Ati Qur'ani inakuamrisha usifanye Mayahudi na Wakristo kuwa nani kwako?
Rafiki
Na unasema Uislamu uko na huruma kwa kila nani?
kila mtu.
Sasa andiko hilo liko sawa ama limekosea?
Kuna pale nimekosea.
Ila andiko limekosea, si ndio?
Eh.
Sasa tunaona, si ndio nakwambia kuja kanisani. Hiyo dini itakupoteza tu kabisa. Njoo kanisani ama msikitini. Maana hata wewe ukiangalia unaona yenyewe hapo imekosea. Maana mafundisho yanapaswa kufundisha watu kuwa na upendo kwa kila mtu. Mimi Mkristo nikimwona Muislamu nikuwe na upendo kwake. Akiwa na njaa nimlishe, akiwa na nini, yaani nikuwe na upendo kwake hata kwa Mkristo mwenzangu. Lakini Muislamu unaambiwa usiwafanye Wakristo na Wayahudi kuwa marafiki zako. Kwa hivyo tayari hapo imejenga chuki. Si ni kweli bwana? Sasa wewe unaonaje? Utaendelea kukaa huko ama utakuja kwenye amani ya Yesu?
Siwezi toka huku pande huu.
Huwezi toka huko na unajua huko hakuna upendo.
Ai, nafikiria. Siwezi toka huko.
Kwa nini?
Mimi tunajua Kenya nimeona huko.
Si tueleze hata sisi tujue nini umeona huko. Maana hata mimi nakuambia kile nimeona kwa Yesu, ndio sababu nakualika kwa Yesu. Mimi Yesu ana upendo, Yesu ndiye njia, Yesu ndiye kweli na Yesu ndiye uzima. Na huwezi fika kwa Mungu bila kupita kwa Yesu. Ukipita kwa Muhammad, mpe huyo usikie 46:9 Qur'an.
Inasema, sema Muhammadi, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi,
Ndio. Sawa? Ndio. Muhammad amekukataa sana. Hajui vile atakavyofanywa yeye.
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Hajui hata vile wewe utakavyofanywa, mpe maiki. Sasa Muhammad hajui vile atakavyofanywa na hajui vile wewe utakavyofanywa, unamfuata kwa nini? Akupeleke wapi?
Mimi simfuati, nafuata nini?
Unafuata nani?
Unajua mpaka sisi tunajua Yesu.
Unajua Yesu.
Si ndio?
Kwa hivyo unafuata Yesu.
Si ndio?
Mambo yake aliyofundisha unafanya.
Si ndio?
Kila kitu aliyosema utafanya.
Tafanya basi.
Mpe maiki usikie. 9 mwalimu wangu 10:38 Marko.
Marko 10:38.
Huyu Hassan amepotea tu. Anasema kila kitu ambacho Yesu alifanya atafanya.
Yesu akajibu akamwambia, hamjui mnaloliomba.
Ndio.
Mwaweza kukinywa kikombe nikinywacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi?
Sawa? Soma.
Wakajibu akamwambia, twaweza.
Alafu Yesu akamwambia, na nakwambia Hassan leo, Yesu anakuambia.
Yesu akawaambia, kikombe nikinywacho mimi
Yesu anasema kikombe anywacho yeye, alafu ndio
mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi
ubatizo ni batizo mimi.
mtabatizwa.
Kwani Yesu alibatizwa aje? 3:16 kitabu cha Mathayo.
Basi Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Sawa? Mpe maiki. Kwa hivyo wewe Bwana Hassan umesema mambo ambayo Yesu alifundisha utafanya, mambo ambayo Yesu ameamrisha utafanya, si ni kweli?
Ndio.
Na Yesu anasema ubatizo aliobatizwa wa maji mengi, hata wewe ufanye nini?
Batizo we.
Uko tayari kubatizwa?
Hasha.
Kwa nini? Sasa kwa hivyo unampinga Yesu?
Siwezi batizwa kwa maji mengi.
Kwa nini? Kwa hivyo kama utabatizwa kwa maji mengi, humpendi Yesu wala ufuati mafundisho ya Yesu. Sinabaki hivyo. Mwalimu, hiyo mic inafanya? Oh, ipo eh?
Nafanya
Kwa hivyo Yesu anasema mafundisho aliyofundisha wewe umesema kwa watu wote utafanya. Yesu alibatizwa kwa maji mengi na anakuamrisha wewe pia ubatizwe kwa ndani ya nini?
maji mengi.
Na wewe hutaki kupati? Kwa hivyo unampinga nani?
Batizwa Yesu.
Wewe ni mpinga nani? Alafu muondoke kwenye kamera, maana kamera inachukua ule bwana vizuri kabisa. Kwa hivyo Bwana Hassan, wewe umpendi Yesu. Hiyo ndio umetudhihirishia hapa. Kwa hivyo usijaribu kwenda kutembea huku ukisema mimi ninampenda Yesu, mimi na hiyo ni uongo. Hivi nikuulize Bwana Hassan, maana Yesu umekataa na mnasema Yesu hakufa msalabani na mnafundisha mafundisho mengi, lakini mimi nikuulize leo hii, vitabu vishawekwa eh?
Ndio.
Ushawahi fundishwa Bwana Hassan kwamba shetani alisilimu kama wewe akaingia msikitini?
Ndio.
Umewahi fundishwa hiyo msikitini?
Hasha.
Kwa nini hujawahi fundishwa? Si unaona huko unapotea. Hapa elimu hii ndio utapata hapa. Msikitini utafundishwa hiyo, utakuwa unafundishwa tu kuswali, kutawadha, kushika udhu, kutembea ukiwa hivyo. Ndio sababu unaona kuna kitu unatafuna ambayo huwezi ukaambiwa ni mbaya. Bwana Hassan, Eh?
Yes.
Si unaona hiyo kitu unatafuna? Si unaona hiyo kitu Mungu hataki ukitafuna hiyo kitu. Mungu anataka ukae tu ukiwa mtu ambaye vile alivyokuumba. Lakini unapokula hiyo kitu unakula matawi matawi, eh? Unaanza kushikwa na wanasema handas ama kitu gani?
Ndio.
Eh? Mungu hataki ukuwe na vitu kama hivyo, maana vinakusisimua mwili na Mungu hataki hivyo. Anataka ukuwe kiumbe kizuri. Lakini unaona msikitini hutafundishwa vitu kama hivyo. Eh? Wewe utafundishwa tu kuswali, kushika udhu, ukitoka wapi unafanya hivi, lakini mambo kama hayo ya afya huwezi ukafundishwa. Lakini hapa kwa Yesu unafundishwa mpaka afya yako. Mwili wako ni hekalu takatifu la Mungu. Mungu anataka akutumie kama kiumbe chake kitakatifu. Lakini sasa wewe unapoharibu mwili wako na kutafuna hiyo vitu unavyotafuna, hauwezi kuwa karibu na Mungu. Utabaki tu na swala Allahu Akbaru. Si mnaswali huko msikitini hivyo mara tano kwa siku?
Ndio. Ndio.
Nani alikuambia mswali mara tano kwa siku? Nani aliwafundisha?
Ile nilikuta wakiswali nikafuata basi.
Au ulikuta akiswali wewe ukafuata?
Hiyo ni
Kwa hivyo hukujitafutia wewe mwenyewe imani. Si unaona mahali unaingia Hassan?
ndio.
Maana katika masuala ya imani sio kufuata kiongozi au imamu. Hata mimi sifuati mambo ya pasta, hapana. Pasta pia ni mwanadamu kama mimi. Kwa hivyo sisi sote tunahitaji ufalme wa mbinguni. Wewe unahitaji ufalme wa mbinguni, imamu anahitaji ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo inastahili wewe pia mwenyewe ujitafutie katika mambo ambayo unaona katika dunia. Usiende kwa kuiga ati kwa sababu unaona muguka inauzwa ama miraa inauzwa, wewe unasema ah, huo ndio Uislamu, hata mimi niende hivyo. Hapana. Angalia maisha yako, Mungu anataka ukae katika jinsi gani. Ndio sababu unaona vitabu vya hadithi ni vile vimewekwa kwa gunia saa hii. Ukisoma kitabu kinaitwa Sadiqul Amin, ukurasa wa 37 hadithi ya 50 inasema wakati unaenda kuosha, wakati Muislamu unaenda kuosha uso wako, wakati unaenda swala, dhambi zote uliotazama zinaondoka. Hiyo ni uongo. Yaani wewe umeangalia mtu, ukaangalia skati, ukaona ukatamani. Wakati unaenda kushika udhu, ukiinawa tu hivi yote inatoka. Hiyo ni uongo, mlidanganywa. Lazima uoshe kutoka kwa moyo kuja nje. Lakini sasa wewe umeambiwa swali, funga Ramadhani, lakini endelea kula muguka, endelea kula miraa, wewe uko sawa. Samina watwana, wewe uko sawa. Rafiki yangu umedanganywa. Na ndio Mungu anataka utoke huko. Mungu anataka utoke huko. Kwa nini? Mpe maiki usikie. 15:14 kitabu cha Mathayo.
Inasema, waacheni
Hey. Mungu anakuambia Hasani, waacheni.
hao ni viongozi vipofu wa vipofu,
Au naona wakikuja hapo, oh Paulo si mtume. Oh sijui nini. Mungu, Yesu anasema hao ni viongozi vipofu wa vipofu.
na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili.
Sawa. Wote wawili shimoni, mpe maiki. Wewe ungependa kwenda shimoni Bwana Hassan?
Hapana.
Si ungependa upate uzima wa milele?
Lakini kuna pahali nataka kuuliza.
Uliza.
Umesema ni vipofu lakini hakusema Waislamu ndio vipofu.
Waislamu ni vipofu kwa nini? Muhammad anasema hivi, hajui vile atakavyofanywa.
Hakusema.
Kama hajui, yeye ni mtu anaona. Yeah.
Uliza tena sijasikia bado.
Muhammad anasema hivi katika Qur'an tumesoma, anasema hajui vile atakavyofanywa. Sasa mtu hajui vile atakavyofanywa, huyu ni mtu anaona macho ya kiroho,
Sio mtu ambaye naona.
huyo ni kipofu. Na anasema hajui utakavyofanywa na wewe. Kwa hivyo hapa kuna vipofu viwili, Muhammad na Hassan, unaongozana njia wote shimoni. Yaani kipofu kishika kipofu hapa, ukipita hapa hawezi fika pale, wataingia kwa hii mto. Ndio sababu Yesu akasema waacheni, hao ni viongozi vipofu wa vipofu. Hajui vile atakavyofanywa na hajui vile wewe utakavyofanywa. Sasa utastahili kufanya nini? Ufungulie macho ya kiroho, umkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hivyo ndio maisha yako. Na ukimkubali Yesu leo hii, hiyo miraa utaona utaachana nayo. Hata sigara labda kama unavuta utaachana nayo. Maana Mungu ana uwezo wa kuumba kila kitu. Mungu angetaka wanadamu wakuwa wanavuta sigara, Mungu ni mwaminifu sana, angewaumbia wanadamu wakizaliwa wako na chimni kwa kichwa. Wakizaliwa katoto mama anajua aka katakuwa kavutaji sigara, maana kako na chimni ya kutoka. Lakini sasa wanadamu wamebadilisha mapua ya mwanadamu, Roho Mtakatifu ndiye anaishi ndani yake. Ukisoma Ayubu 27:3, Roho wa Mungu. Lakini wanadamu wakafanya ndio inatoa moshi kama exhaust hizi kwa hapa za magari. Ukimkubali Yesu, Bwana Hassan, mimi nakuhakikishia Yesu atakusafisha, atakufanya kiumbe kipya. Bwana Hassan, sijui kama unanielewa.
Elewa kabisa.
Unajua hata mimi karibu nipotezwe na Uislamu. Mimi unaniona niko hapa. Nilisomewa maandiko nikachanganyikiwa. Nikaona ala, iko vipi? Nikaketi chini nikaanza kujifundisha. Unaona huyu mwalimu amesimama huyu, huyu amesimama hapa. Hawa ndio walimu walionifunza mimi. Hawa nimekuwa nikijifunza chini yao. Mwalimu huyu Anthony, kuna mwingine anaitwa Joseph Komangole, kuna Joseph Gatimu, kuna mwingine anaitwa nani? Ruben Chaka wa Musa, akina Eric Simiyu, akina Charles Nyamwega. Hao ndio walimu ambao tulijifunza chini yao. Na tukaona kumbe wao walifunguliwa macho mapema, wakaona sisi tulipojua, nikasema okay, kumbe nilikuwa nadanganywa. Nikaingia kwa maduka ya Waislamu, nikanunua vitabu, ndio naona vinajaa kwa gunia hapa na vingine tumeacha nyumbani. Tukagundua kumbe Uislamu umejaa uongo mwingi hivi. Nikikupa historia yangu utashangaa sana. Kwa hivyo Mungu anataka hata wewe Hassan ukiwa hapo, yaani hiyo kofia uko unavaa tu kama kwa sababu kuna mvua ama kuna nini, lakini sio imani. Umkubali Yesu Kristo, ufanyike kiumbe kipya, maisha yako yabadilike. Haiwezi kukaa hivi. Lakini unajua yatakaa hivi kwa sababu uko pale kwa msikitini tu. Utoke utafute kazi yako, ufanye hapa, utengeneze, upige msasa. Ukishapata pesa unaenda pale kwa matawi, niwekee mguka kilo 1. Sasa pesa hii si inafaa upelekee watoto, inafaa ununue kitu, inafaa ujijenge nayo. Lakini sasa ukipata pesa hapa Grogan, badala ya kununua kitu chako ambayo utajimudu nacho, ama ununue Biblia uko unasoma, wewe unaenda kwa kilo 1 ya muguka, na mwisho wake utaharibika meno, mwisho wake ni motoni utaenda. Sasa ni wewe unaonaje? Hii ni maisha mazuri kweli?
Si maisha mazuri.
Sasa unasemaje? Maana Yesu anakuita, mpe maiki usikie. Wakorintho wa pili, mwalimu wangu, 6:2.
Wakorintho wa pili inasema
6:2. Ndio.
inasema hivi. Aha. Inasema kwa maana wakati uliokubalika ndiyo sasa.
Hasa ni maandiko yanakuambia wakati uliokubalika ndio sasa.
Tazama siku ya wokovu ndiyo sasa.
Kwa hivyo siku ya wokovu ni lini mwalimu wangu?
Sasa.
Mpe maiki. Maandiko yanakuambia siku ya wokovu ni sasa, si kesho. Wewe ukiamua ndani ya moyo wako unataka kumfuata Yesu Kristo, watumishi wako hapa watakuombea, walimu wako hapa watakuombea, watumishi huyu ni mtumishi, huyu mwingine wako hapa watakuombea. Hata Eric yuko, anaitwa nani hapa? Anaitwa Wino. Atakuwa anakuongoza kila siku mkikaa hapa Grogan, anakuelekeza katika njia ya kweli. Eric huyu Owino akikupatia historia yake utashangaa huyu. Lakini saa hii ndio anahubiri ujumbe, anafundisha watu kupambanua maandiko matakatifu. Ndio unaona hata mikakati ya kuja hapa ni Eric huyo na ule bwana mwingine, sijui anaitwa Patrick ama nani. Kwa hivyo maandiko yako wazi, Bwana Hassan, siku ya wokovu ni sasa. Unasemaje Bwana Hassan?
Kaamua.
Utaamua eh?
Ndio.
Okay, utaamua lini? Maana sisi tungependa ukiamua usicheleweshwe. Ukiamua tupange ubatizo, ubatizo ndani ya maji mengi na kuwe kiumbe kipya. Na kuhakikishia maisha yako yatabadilika Bwana Hassan. Yatabadilika kabisa. Hata usijali na jina, jina utabaki ukiitwa Hassan. Si ati utabatizwa upatiwe jina lingine Paulo ama nani, hapana. Utabaki tu Hassan hivi.
Lakini ningependa, sijui mengi kuhusu Biblia, lakini ningependa kujua sana. Kama ni hivyo naweza badilisha basi.
Sasa kujua Biblia, unaona msimamo ambao uko nao sasa hivi Bwana Hassan.
Ndio.
Ukiamua, Eric ndio huyu nilikuwa natafuta huyu. Huyu amesimama hapa. Huyu yeye ni wa hapa kila siku.
Ndio.
Ukiamua ubatizwe, huyu atakuelekeza katika Biblia yote. Hata hutahitaji sisi kuwepo. Huyu peke yake atakuelekeza katika Biblia na utaelewa na yani utashangaa sana. Utafunguka macho kufahamu kweli vile ilivyo. Huyu ni kuamua tu. Ukiamua, Biblia utaifahamu kabisa.
Sio siku nyingine, sasa hivi.
Ni sasa umeamua eh?
Ndio.
Barikiwa sana. Mtumishi Frank ako wapi? Amwombee Bwana Hassan. Ili maana ameshaamua. Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Na Bwana Hassan tunamkabidhi kwa Bwana Eric Owino. Atakutembeza na atakufundisha zaidi katika maandiko na utafahamu mambo mengi, maisha yako itabadilika kabisa. Kwa hivyo nakuomba mwalimu Frank Onyango, njoo muweke mtumishi huyu Hassan ameshakubali, tupange, utatuwekea mikakati vile atabatizwa na mambo mengine.
Haya, nafikiri ulisema unaitwa nani?
Sasa ya.
Hassan, eh? Hassan, ningependa tuweze kuomba pamoja Baadaye tutaweza kukuelekeza tunapofunga mkutano huu.
Ndio.
Wiki hii yote tutapatana, bado tutaelekezana, tupange vile ambavyo wewe unaweza kupata ubatizo, si ni kweli?
Ndio.
Amina. Funga macho, tunaomba. Hassan, weka maiki tu chini. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu ya Hassan. Umempatia nafasi ya kipekee ya kukubali ya kwamba wewe ndiye Bwana na ndiye mkombozi. Tunakushukuru tunaposimama hapa jioni ya leo kwa sababu yake aliingia katika dini ya Uislamu pasipo kujua. Watu wengi wanaingia Uislamu, wengine wanavutiwa na chakula, wengine wanavutiwa kwa sababu ya wanapewa mavazi, wengine wanalipiwa hata shule, wengine wanapewa mali ya kidunia. Hata huyu amekuwa katika dini hiyo, hajui jinsi ambavyo aliingia kwa kumkata Yesu na kusema ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Lakini leo hivi umemfungua macho tena, tunakushukuru na tunamuombea tukimkabidhi mikononi mwako, ukamshike mkono, mpinge shetani kwa niaba yake, na ukamjalie neema ya kukubali kweli ya maandiko matakatifu. Muandae kwa ajili ya ufalme wako. Mikakati itakayokuwepo kwa ajili ya ubatizo sio kwa sababu ya yake peke yake, bali pia kwa ajili ya watu wengine wengi ambao watajitokeza wiki hii tunapoanza. Mapenzi yako yatimizwe kupitia jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amina. Hassan, nataka Hassan simama pale kidogo, tukifunga hivi. Huyu mtumishi anaitwa nani? Anthony. Anthony, chukua Hassan pale, zungumza zungumza kidogo.